Gani? Parce que wale ndio mfano Yesu ndio aliwatuma. Nimesema mnisomee Actes des Apôtres. Tuangalie venye Yesu alituma kama walibatiza namuna gani. Oui, vas-y frère.
Matendo ya Mitume sura ya pili 37 37 naandikwa hivi 37: waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao,
Aseme wale ni wanafunzi wameshahubiri ule Yesu ameshahubiri kama Yesu ni nani kwa watu wenye waliwasikia wale wanafunzi wameshahubiri, watu wenye walikuwa wiko na wasikia wakachomwa katika mioyo yao. Ndio.
Wakawaambia Petro na mitume wengine,
Aseme sasa wakaambia wale watu wakaambia wale wa mitume, wale wanafunzi wenye Yesu alituma. Wakamwambia ndio.
tutendeje ndugu zetu?
Aseme tufanye nini basi? Ndio.
Petro akawaambia, tubuni,
Petro akamwambia nini? Ule si ni Petro anawaambia mwenye alikuwa parmi wale wanafunzi.
ndiyo,
Anawaambia kitu cha kwanza wafanye nini?
tubuni na mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Watubu, ndio. Na mkabatizwe. Aseme mubatizo katika jina la nani?
lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi zenu.
Lake Yesu Kristo, ndipo mutapata ondoleo ya zambi zenu.
Nanyi
Alafu ngoja kwanza. Atande. Papa ananiambia Mese Joseph Kipita ananiambia aseme sasa venye Yesu alisemaka ni kweli ama ni bongo? Na mimi ninasoma ninamposomea hapa verse yenye inaonyesha kwamba wale wenye Yesu alitumaka walienda batiza mujina ya Baba, na ile jina ya Baba ni moya, c'est le nom de Jésus Christ. Ile jina ya Mwana na ile jina ya Mwana ni ile moya, c'est le nom de Jésus Christ. Ile jina ya Roho Mtakatifu ni moya na ile jina ni Jésus Christ. Na Petro akamwambia mubatize, mtubu, mbatize kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana akamwambia ndipo mtapata ondoleo ya dhambi. Donc secret ndio ile moya. Uke upate ondoleo ya dhambi, amini Yesu, tubu na ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana naambia yeye pèlerin huyu. Wewe ulishaka sikia maneno mzuri, ile ni verse iko mule mu Biblia, hatuwezi ikatala. Ile ya iko Mathayo chapitre 28 verset 19, hatuwezi ikatala. Ndio hatuwezi ikatala. Mais kila verse yenye parce que doctrine haiwezi kuwa renye pour un seul verset. Parce que tukakamata kama Matthieu chapitre 6, pale Yesu anasema mnapoomba muombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, etc etc. Mais mu Biblia hakuna kwenye utakutaka waliombaka vile. Na ndio maana hawa wanafunzi wa Yesu wenyewe walitumiwa na Yesu. Kamata pale na atasoma verse 2, hakuna shida. Wale wenye Yesu alituma, msikie kisi wanasema. Msikie kisi wanasema hapo peke peke wenye Yesu alituma. Ndio basi.
Niendelee.
Colossiens chapitre 3 verset 18.
Kolosai sura ya 3 10 18. Okay. Wakolosai
Yaani jina ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni nani? Yesu Kristo. Maana wanafunzi wamebatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ndiyo, Colossiens chapitre 3 verset 18.
sura ya 3 andiko la 18 inaandikwa hivi kwa Wakolosai.
Ndiyo, nasemeka nini?
Okay. Sura ya 3:18.
Ndiyo. Andika hata unaweza anza kudiseti pour que tu watu wasikie bien. Wale wenye Yesu alituma wakaka. Ndio maana ni ava niseme
Mnaanja deba fale, mnatusumbua.
pardon. S'il vous plaît.
Fate huku
Mimi nilisema hapa iko kesho wakati kama unakuwa na preoccupation sasa unajipita na maliza naona kamata micro.
unakuya,
Haina shida. Mimi kusema mnatia débat mwingine ce n'est pas bon.
hatutaki.
S'il vous plaît.
Okay, 18.
Ndio.
18 andikwa
Mwanje 17.
17.
Ndio.
Na kila kitu
Aseme na kila kitu
na kila mfanyalo kwa neno
ambo kila kitu kinye nyie ule hapa ni ule ni mitume iko naandikia makanisa, iko naandikia makanisa za ule Yesu.
ndio
Aseme kila kitu kinye mnaweza fanya kwa neno au kwa tendo, vedile tendo.
au kwa tendo,
Kwa mfano tendo sa nini? Kwa mfano tuna hata kubatiza, kubatiza iko tendo parce que kuko déjà maji.
ndio
Kama ni kwa tendo, aseme kile kitu tukifanye kwa tendo, tukifanya namna gani?
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Baba Mungu Baba kwa yeye.
Ehe. Haleluya, haleluya. Aseme nini? Na kila jambo, kila jambo, kila jambo, kila kitu, kila neno, Yenye munaweza fanya hapa, biko naambia makanisa za Yesu, hapana za shetani. Aseme fanyeni yote kwa jina la nani? La Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kumrudishia yeye mwenyewe utukufu.
Bwana Yesu Kristo.
Asema hapa, kumbe pale Job anasema nini? Fanyeni yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi nabarudisha ku central parce que secret pour que mtu apate ondoleo ya zambi. Secret ni moja. Uamini Yesu, umutubu na ubatizwe mujina ya ule Yesu Kristo. Imagine ule Yesu Kristo, Petro yeye peke peke ndio anasema mbele ya watu. Pourtant Matthieu chapitre 16, Yesu anasema nini? Petro, chochote utakachokifunga kudunia kimefungiwa wapi? Ndio maana ule Petro anaenda tuambie pale Wakolosai 3:17, asemi fanyeni yote kwa jina la nani? Faites tout au nom de Jésus. Bref, pour que nipatie ule réponse, kweli njoo hii. Ubatizo ile Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni jina moya, haiko majina. Paske nilibauliza mie kumwanzo mwanzo, hata wewe jipite, baba yako njoo nani? Hautasema baba yako njoo baba, baba yako njoo Kalmela, njoo jina yake. Wani baba haiko jina. Na wewe gisi huko kwako huko baba fulani mshazala kama walo na walo na viko kule watoto. Wakiuliza sema babako njoo nani? Hata sema babangu njoo baba. Ile njoo kweli. Veut dire baba ce n'est pas un nom. Raison pour laquelle wanafunzi wa Yesu sasa walijua ile kweli. Wakaenda bakajua gisi Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni mumoya, et son nom c'est qui? Jésus Christ. Na wakasema pour que upate ondoleo ya zambi inaomba ubatizo mujina ya nani? Ya Yesu Kristo. Alafu réponse yenye nakupatia jo ile uliniuliza sasa ile yenye inaandikwa mule ni kweli ama ni bongo? Nikasema niseme inaandikwa mule, wewe ulishaka elewa mubaya. Wale wenye Yesu alituma wale ndio wametupatia ibwa ile jina kweli kweli. Paske nilikupatia na Mathayo chapitre 6 pale kwenye Yesu anasema tuombe. Kuko maverse yenye ziko mu Biblia zenye hata hakuna kwenye wanafunzi waliaplikaka. Donge njoo ile yenye nakupatia ubatizo wa kweli ni kubatizwa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa paske kama umeamini Yesu, umeitika Yesu kuwa Bwana wako, kuwa Mungu wako, kwa maana tena utaenda batizwa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Wakati atanipatia, wakati atamaliza, nitawaletea sasa historia kama vilianja namna gani, paske inaomba tunacheke na madokima ya ba Monsenyere Katoliko kama walisemaka nini sio ubatizo, ya ba pape walisemaka nini sio ubatizo. Vyote niko navyo hapa, mtajua kweli leo. Merci beaucoup, ninakupatia parole frère.
Basi mimi nashukuru ndugu yangu, anasema wazi ya kwamba ile verse yenyewe nilisema iko ya Yesu. Kama nilisikia mzuri ningelimuuliza ni vile.
Ni verse ya Yesu.
Asante.
Ndio.
Na kitu cha pili, ile maneno yenyewe Yesu alisema ni kweli. Anasema ni nini? Ni kweli. Ni vile. Ndio.
Papa. Inasema yenye Yesu yeye ni kweli.
Asante.
Ndio.
Donc yenye Yesu anasema ni nini? Ni kweli. Sasa
Sasa kesho anaambia watu gani? C'est ça la question, non?
bon, okay. Anaambia watu gani? Nilimuuliza na huko mwanafunzi wa Yesu aseme.
Ndio.
Anaambia banani?
Wanafunzi.
Si tunasikia.
Ndio.
Yaani kuna kwa Yesu, kuna kwa na wanafunzi.
Na wanafunzi.
Ile swali msisahau. Ke kuko wanafunzi wa Yesu ni wametume. Pamoja na nani? Na Yesu. Ni vile msikilize, hapa kusema nyenjo mtafaa deba. Ndio sasa tunafika pale, ndugu yangu anitika ke kuko wanafunzi wa Yesu wametume na Yesu yeye mwenyewe, wote wawili wiko pale. Kisha ndugu yangu anasema lakini Chipite kweli versiko mu Bible unisikia mu baya. Kwanza unasema nini sikia mubaya? Na kwanza Yesu ashasema twende batiza kwa jina la nani? La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yaani si wote Bakatoliki, Basebeka, ba era tunafundishaka verse ya Yesu gisi iko mu Bible, mena tunielewa namna gani? Nyakose njoche unatuambia. Sasa tunaenda kusema tucheche nacho unasema tunielewa mubaya njocha wapi? Uti sababu baba haiko jina. Sasa hapa hapakutuuliza mwanje sio kama jina la baba njola wapi? Ile verse ambayo tuuliza hiyo hapa mu Biblia. Habaya tuuliza jina la mwana njo, ubia jina la Roho Mtakatifu njo. Memo ale tutuma alisema mwende mkabatiza kwa jina la Baba, Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nikasema kwesi Papa wa Roma hata kama wanasema ni wa shetani, kwesi kuna nafuata cha nani? Cha Yesu. Sasa tuulize huyu ati ni baba mitume walikuwa pale baba walisikiaka nani? Yesu. Walienda batiza namuna gani? Ni vile. Ati mbona Petro ni mtume wa Yesu alikuwaka pale, alienda batiza kwa jina la nani? La Yesu. Ni vile. Na mimi nasema ati mimi sikatalake na mwenyewe nabatiza kwa jina la nani? La Yesu. Sababu chiko munini? Mu Bible. Mwenye anafanya chenye chiko mu Bible, hapa tutendea kunini? Ku Bible. Mimi nakuta Yesu ati twende batiza kwa jina la nani? La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu yangu sana ndasoma Matendo ya Mitume, anakutanisha Matendo ya Mitume wanabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ataone ke jina la Baba njo Yesu na jina la Mwana njo Yesu. Verse hii asema jina la Baba njo Yesu. Haya asema jina la Baba Mwana njo Yesu. Haya ile verse yako haya asema na jina la Roho Mtakatifu njo Yesu. Wewe njoo unasema maana yake ile ni maana ya mkichwa ya nani? Yako. Ni mawazo ya Jacob. Sasa tunauliza Biblia. Sasa tunafuata maneno ya Mungu. Tunafataka vya wapi? Waefeso sura 2 verse 20. Ndugu yetu kwanza sitika kile vile maneno ni ya Yesu ni ya kweli. Na mwenye nefata anafata kweli ya Yesu, membu si hatu leo. Na mimi nitumia mimi nitika na ile Matendo ya Mitume ni Biblia. Soma
Waefeso sura ya 2 20 imeandikwa hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
andiko la 20. Tunasimamia juu ya msingi wa mitume. Yaani chenye mtume anasema ile msingi, kumbe tunafanya nini? Tunafanya nini?
Tunaitika
Yaani nikikuta huyu ndugu wangu yuko nabatiza kwa jina la Yesu, mimi nauliza likitosha wapi? Ati mamitume bariki.
sema ndio
Kumbe usitikatale. Sababu chipita anajengwa ku mahubiri ya nani?
ya mitume ndio.
Ya mitume. Ambo na kumisingi ya banani?
Nimejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Yaani na chenye munabii anasema akichisema wa mubible tunafanya nini?
tunaitii
Tukikutanisha wewe utakatala vya manabii, tuta vile vinakuangalia. Sisi tunafuata vya mitume na vya manabii
na manabii. Na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni ya Yesu.
na mafundisho ya nani? Donge tunafuata mafundisho ngapi? Zote zinatoka mu Biblia. Sie chipita mwaiko nasema pale ni mtume, Mwefeso ni Paulo.
Ndiyo, ndiyo,
Paulo mtume asijai anajengwa kwa mafundisho ya watu ngapi?
mitume, manabii na Yesu.
Mitume, manabii na Yesu. Njoo mimi nauliza tu yenyewe Yesu alisema pale ni kweli? Ati ni kweli, ati nisikia mbaya.
Ndiyo,
Sasa si alikuwa kama nisikia mbaya namna gani? Ati naona fataka vya mitume Petro akishasema tubatize kwa Yesu, tutabatiza kwa Yesu. Ndiyo. Nacho ni cha nani?
ni cha Yesu,
Ni cha Yesu, sababu nacho kimejengwa kwa mafundisho ya nani?
mitume na manabii.
Ya mitume na manabii. Na manabii wakisema kitu utachikubali?
Ndiyo,
Na wewe ukikuwa unafuata, mimi nafuata Biblia tu ya bame.
tume
Ndasema sawa nacho haiko problem. Messi hebu tunakuongezea ke ufuate na vya nani?
na mitume na Yesu na manabii,
Na ufuate na vya manini? Na vya manabii. Analeta verse ya mwisho. Ile ni jibu ya kwanza. Ati chipite. Unajua kisi Paulo anasema, sijui kama mko unanifuata. Yaani nikikuta ufrari anabatiza kwa jina la Yesu nasema sawa. Nikikuta huyu anabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hata kama niko nachikatala, tutakuwa nachikatala bure, chiko msingi ya banani ya Yesu.
mitume na manabii
Leo mitume hakusema tena pinga vya nani?
ya Yesu
Ya Yesu. Na nitakuonesha mbele Yesu aende mbinguni. Vyote vilikuwa kanafanyika kwa jina la Yesu. Mahubiri ilikuwa yanafanyika kwa jina la Yesu. Walikuwa wanapana maji kwa jina la Yesu. Vyote vilifanyika mbele Yesu aende na mbinguni kwa jina la Yesu. Na haya sema ati jina la Yesu njoo ya Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ile explication nayo kwa tutakiaka kwa kitu explique. Siku tutakiaka kose kuhusu Yesu ni nani, njoo Baba, njoo Mwana, njoo Roho Mtakatifu. Kisha njoo utasemaka kubele. Lakini hapa tu unasema kuvenyewe vinakubaliwa kinini?
kibibilia,
Mimi nasimamia kwa misingi ya manabii, mitume Yesu Kristo.
tume na Yesu.
Ile ni Biblia tena mitume njoo anafanya nini?
Anasema
Na mitume njoo ni nani?
ni Paulo.
Paulo. Paulo huyu anasema, unakumbuka Petro alisema kitu kingine kimoya mu Matendo ya Mitume sura 2.
Nenda kujibu ya pili. Swali ya pili. Mungu unasikia? Mimi sitatoka kucha Yesu na sitatoka kucha mitume na sitatoka kucha manabii. Ni vile? Yani huyu akikataa mimi niko kwa mitume maana Petro ni mbandi. Ubia nile verse tena nayo tunisikiaka nayo unatuexplikia uchukua munisikia mzuri hii.
Mubaya. Matendo ya Mitume sura
Sura 2 yenyewe ndugu alituletea
ya pili na andiko ya 37.
37.
37 imeandikwa hivi: waliposikia hayo wakachoma mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, tutendeshe ndugu zetu?
Amba wakauliza Petro na wengine, tufanye nini sasa?
Petro akawaambia, tubuni
Cha kwanza mutubu,
mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kila mmoja wenye ubatizo kwa jina lake Yesu Kristo.
mupate ondoleo la dhambi zenu
Ati hawezi pata ondoleo la dhambi zenu bila kubatizwa kwa jina la nani? La Yesu.
la Yesu Kristo.
Ndugu wetu vile.
Ndiyo.
Endelea.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu
Yaani mtu hawezi pokea kipawa cha Roho Mtakatifu na haya pata ondoleo la nini?
la dhambi.
Selo verse.
Ndiyo.
Yaani mbele upate Roho Mtakatifu inaanza unaanza samehewa nini?
Dhambi
Na mbele usamehewe dhambi uanze batizwa kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Sasa mimi nasoma Matendo ya Mitume Petro sura 10. Watu wanakia pata Roho Mtakatifu na habaya fa nini? Na habaya batiziwa. Ninajiuliza walipata Roho, Biblia ilituonyesha utapata Roho Mtakatifu ukishafanya nini? Ukishabatiziwa.
Ukishabatiziwa
Na ukishabatiziwa unapata ondoleo la dhambi.
unapata ondoleo
Mbona mimi nakuta Petro watu wamepata Roho Mtakatifu na habayapata ubatizo. Sasa donge la Matendo ya Mitume ni mabongo bio wenjo nielewaka mubaya.
baya,
Sababu Petro mahali sema Matendo ya Mitume iko nafundisha watu wanapata Roho Mtakatifu na habaya batiziwa.
batiziwa.
Sasa mbona njoo hivi na kwa kontra na jinsi kichwa kwako unafanya nini?
Unasema
Iko nasema. Sasa kwa sababu unasema vile viko mkichwa yako. Mbona unanisikia?
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume sura 10 nianzie verset 42 kama sipakose.
10:42, 42, akatuagiza sura Matendo ya Mitume 10:42, akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mkuu mhukumu wa uhai na wafu.
Upale. Akawaambia, Francis alisema ese Jésus nous a ordonné. Yani Yesu akawaambia, yeye Yesu yeye ndio atahukumu walio hai na wanini.
Ndiyo, na wafu. Huyo manabii wote walimshuhudia,
Manabii wote wanashuhudia, donge na manabii wanachishuhudia.
ndiyo,
Sasa tunasema tunaendea kwa manabii na mitume na Yesu Kristo.
na mitume na Yesu,
Tena mbo manabii wanachishuhudia.
ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Ambo mwenye ataamini Yesu atapata ondoleo la nini?
La dhambi.
Kahaba ya batiziwa.
Ndiyo, ndiyo,
Niko nabafundisha. Deja anabambia mkiamini Yesu mtapata ondoleo.
la dhambi,
Na Bakatoliki wanasema ukiamini Yesu utapata ondoleo.
la dhambi,
Chipiti anasema ukiamini Yesu utapata ondoleo.
la dhambi,
Yakobo anahubiri ukiamini Yesu utapata ondoleo.
la dhambi.
Endelea. Mnabii njoo anasema vile.
Ndiyo
Yakobo tutamuuliza, eske kweli unaamini kichi cha nabii anasema ni kweli?
kweli.
Endelea.
44. Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Directement pale wamepata nini?
Roho Mtakatifu.
Wamepokea Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Wamebatizwa.
Hapana,
Washabatiziwa.
hapana,
Mbona ndugu wetu kunasema ati porque upate Roho Mtakatifu salo Matendo ya Mitume sura 2 enanjo unafanya nini?
unaanza batiziwa
Batiziwa. Ukishabatiziwa unapata msamaha wa nini?
wa dhambi,
Wa dhambi. Nyuma msamaha wa dhambi unapata Roho.
Roho Mtakatifu.
Sasa hapa mnakuwa kwa na roho na nini? Na ubatizo wamepata nini?
Roho Mtakatifu
Na baliwaambia mkiamini mtapata ondoleo.
la dhambi zenu,
Ora mtu akishaondolewa dhambi kisha anapata roho nini?
Mtakatifu.
Kufuatana na Matendo ya Mitume yenyewe ndugu alisema.
Ndiyo.
Tunakuta Mbona wamepata ondoleo la dhambi, wamepata na Roho Mtakatifu na hawayafanyi nini?
Wabatiziwa.
Shuki batu angalibwa kama walibatiziwaka wakati gani? Endelea.
45 45. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwangiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ambo nabo bakashangala, wamepata Roho Mtakatifu na habaya nini?
Mtakatifu na hawayabatiziwa,
Ziwa. Akaendelea.
kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kuidhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe?
Sasa yeye Petro cheche neza acha nabo tusibabatize.
Ni nini watu waliopokea Roho Mtakatifu vile kama sisi?
Mbona batenda batiziwa na basha fanya nini?
Na washapokea Roho Mtakatifu.
Na basha pokea Roho nini? Yaani ukisema kama hauyabatiziwa hautapata ondoleo la dhambi.
Ndio.
Tutasema leo wewe nani?
Yesu.
Petro.
Ndio.
Petro autibo, mbona hauyapata ubatizo unapata Roho Mtakatifu namna gani?
Ndio.
Petro yeye anakutanisha watu bashapata ondoleo la bashapata Roho Mtakatifu na hababatiziwa.
Na habayabatiziwa.
Kisha anawaambia tu sasa sababu mshapata Roho Mtakatifu, baba mnenda batiziwa.
Sasie batiziwa
Na ukibakia tu kuchele cha kusema kama hauyabatiziwa hawezi pata Roho Mtakatifu, tutakwambia tumebakia kuchingapi?
chimoya
Kuchemoe. Itika na cha wapi?
na cha pili
Na cha pili. Ukipenda unabatiza mtu na haya pata ondoleo la nini?
la zambi
Dhambi, na haya pata nini?
au Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kisha unamwambia Moshe, kama unapenda ubatiziwe, anja fanya nini? Anja amini, utakuwa kishasamehewa dhambi, unapata ubatizo.
Ndio.
Tunafanya nini?
Mzuri.
Mzuri. Cha pili, unaweza pata Roho, unaweza pata msamaha wa dhambi, unapata na Roho Mtakatifu na hauyafanya nini?
Roho Mtakatifu na hauyabatiziwa
Ziwa. Tuangalie Biblia. Eske bameone kana ndio wakabatizwa kwa jina la Yesu na habayapata hata nini?
kana Roho Mtakatifu.
Na basi apata Roho Mtakatifu. Na ukibakia kuchemato utasema tunabakia nyuma kunini?
Kubiblia
Kubiblia. Sisi tunafuata vingapi?
vyote
Vyote. Unaenda cha tatu chenye aliniuliza. Atiba Biblia kanasema tufanyeni yote kwa jina la nani?
la Yesu.
La Yesu. Wakolosai 3.
Kolosai sura ya 3:17.
Ushapita.
Wakolosai sura ya 3:17 imeandikwa, na kila munalofanya
Kila chipitu unalofanya kwa neno au kwa tendo,
kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, mukishukuru Mungu Baba kwa yeye.
kungali na Mungu Baba mwetu tutashukuru kwa jina la nani?
Lake
Na mtu akikwambia ati jina la Yesu njoo la nani?
jo la Baba
Tutasema hapa hatuko maswali ya kuuliza Baba kama ni jina ama hapana.
ama hapana,
Me huyu Yesu hii verse yenyewe huyu ndugu yuko naleta, mimi nakutandika akose ndugu hauko unasikia na nini?
na verse
Na verse yako. Iko nakwambia tutashukuru Mungu Baba kwa jina la nani?
la Yesu.
La Yesu. Mimi abaya sema Yesu njoo Baba njoo nani?
Jo Yesu wapi
Njoo Yesu ulitosha chile. Sile tutachikuiaka nacho tunakuwa na siku yacho.
yake
Mimi kwanza Biblia inaonyesha ke kuko Baba, kuko na Yesu, na mwenye tutashukuru kwa jina la Yesu ni nani? Ni Mungu Baba.
Mungu Baba.
Soma hiyo tena.
Aha, Wakolosai sura ya 3,
Ni verse yenye ndugu alitupatia yeye.
ndiyo. Wakolosai sura ya 3:17. Na kila mfanyalo
Kila chipitu fanyalo muna Yakobo.
kwa neno,
Huyo sasa mimi sio wasa kwa frere Kristo.
ndiyo, au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo,
Kwa neno au kwa tendo. Sie tuna Yakobo tufanye yote kwa jina la Bwana Yesu.
Kristo, mukishukuru Mungu Baba kwa yeye.
Tukishukuru nani?
Mungu Baba kwa Yesu.
Kwa nani? Kwa Yesu. Na tena unasema tu Yesu njoo nani?
Jo Baba.
Uko unachitosha.
Wapi?
Na kama utatuletea maverse ya kusema tuti Yesu kama naye atakuwa baba, jambo chako. Chipita ne baba, na huyu naye ne baba, Yakobo naye ne baba.
Ndio.
Amake kuko bababa ba mingi akose.
Ndio.
Kuna Yesu anakuwa baba. Na we Yesu baba, tutashukuru kwa Mungu we baba kwa jina, tutashukuru kwa ye baba kwa ajili yako we baba. Sababu wamekuwa bababa wangapi? Bade. Leo huyu atatuonesha baba Yesu, tuti ndio. Narambu baba Yesu kwa ajili ya huyu baba Yesu tushukuru kwa tena nani? Ye Mungu kwa jina la baba Yesu.
Baba Yesu.
Hatutakatala sie. Mtu akileta verse maandiko tunasema tuti amen. Ukileta ingine tuti amen. Ukileta na ya tatu tuti amen. Iko mu maandiko.
Ndio.
Sasa tunafika pale ndugu wetu tunamuuliza ehe. Sasa tuko naona kufanya kitu kwa jina la Yesu. Mungu nafanya ni msikilize. Ati tufanye kila kitu kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la Yesu. Na unaweza tekatala.
Hapana.
Sisi tunafanyaka vyote na sisi kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Tunasema kufanya kitu kwa jina la Yesu alisemaka ni kufanya nini?
Ni
Tusomee Matendo ya Mitume sura ngapi? Mwabere wanzo unajua ya mbio mbio sababu hapo mko wanafunzi yangu. Na Matendo ya Mitume kombie. Sura 4 andiko la ngapi?
La 7.
Andiko la 7 tusikie.
Matendo ya Mitume sura ya 4 andiko la 7.
Mimi asema huyu ni tini shetani.
Hapana.
Yaani wa Mungu sababu iko natusomea mnini?
Biblia
Biblia. Lakini sie kwanza tuko watu ya nani?
Ya shetani.
Tena tuko watu ya Papa wa Roma. Tena tuko batemwe de Jehova. Tena tunakuwa na banini? Wa Adventiste, tunakuwa Katoliki iliyotoka kwa nini? Kwa mitume. Tuko tena ba era Katakulu. Vile njoo alikuwa anasema ati nyie wote shetani, muko watu ya Roma, muko watu ya Papa, tuti ndio. Ndio. Uko wa shetani ndio. Memu kichwa ya nani? Ya Yakobo. Na bila mu Biblia ya Boiladi ya Yakobo. Sababu maverse yetu unazitosha Biblia yenyewe inafanana ini ya nani?
Ndio.
Yakobo wa Roma, tusomee Biblia ya Jacques.
Aha. Matendo ya Mitume sura ya 4 andiko la 7.
Asante.
Andiko la 7. 7 imeandikwa hivi katika kitabu ambacho mtumishi Yakobo alileta. 7. Walipowaweka katikati wakawauliza,
Walipoweka mitume katikati wakawauliza,
kwa nguvu gani
kwa nguvu gani
na kwa jina la nani
na kwa jina la nani
ninyi mumefanya haya?
Donge mko nafanya kitu kwa mamlaka ya Oh, kwa jina Yaani ukifanya kitu mamlaka ya ule mtu unachifanya kwa jina la nani?
nani? la nani? Jina lake.
Ye Petro na Yakobo wakasema donge hivi vitu vyenye mko nafahamu mko navifanya kwa jina la nani na kwa mamlaka Ni uwezo ya Ni nguvu ya Nabo wakajibu wati nini?
ya nani? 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 Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa huyu mtu dhaifu, jinsi alipoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina la huyo, kwa jina la mtu huyo anayesimama alimzima mbele yenu.
Ambu huyo mtu tulimfanya munguvu au mamlaka au kujina la nani? La Yesu Kristo. Yaani kufanya kitu kumjina la Yesu ni kufanya nini? Ni kufanya mamlaka yake, munguvu zake, mujina la nani?
Jina lake.
Turudia mwele Mathayo sasa 18 tunauliza. Mko nafanya kwenda batiza kwa jina la Baba na la Mwana, kwa jina la nani? Kwa nguvu ya nani? Kwa mamlaka ya nani? Mathayo 28 tunaulizwa tu. Ambo kifanya kitu kwa nguvu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa nguvu la Yesu, ni kulifanya kwa jina la nani?
La Yesu.
Uko unanisikia?
Ndio.
Na mtu akikukuta kunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, namwambia unajua kama ni mamlaka ya nani?
Sijui.
Unajua kama ni nguvu ya nani ndio naacha mimi nabatiza vile?
Ndio.
Unajua kama ni kwa jina la Endelee.
Nani? 28 10 19
Kuanzia mami kule 16.
16. Na wale wanafunzi 11 wakaja Galilaya mpaka mlima aliowaagiza. Nao walipomwona walimsujudia,
Wakasujudia Yesu.
lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kama Yesu ashapewa mamlaka mbinguni na nini?
Na duniani.
Ni vile.
Ndiyo. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Yaani nikibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naifanya kwa mamlaka ya nani?
na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Kwa mamlaka ya Yesu, Kwa nguvu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Ama kwa nguvu ya nani? Kwa jina la nani? Sababu kufanya kitu mamlaka ya Yesu, munguvu za Yesu, mu uwezo wa Yesu, ni kuchifanya kwa jina la nani?
Jina la Yesu.
Sasa nikajikuta ndugu yetu ametuambia tuko nafanya vyote kwa jina la Yesu. Mimi vyote mimi navifanya kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Mimi naulizaka kila Mkatoliki, unabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya Anasema tu kwa mamlaka ya nani?
nani? Mamlaka ya Yesu.
Na ni kwa jina manake ya nani?
Ya Yesu.
Verse njoo nitupatia.
Ndio.
Njoo tutauliza ndugu wetu ile Matendo ya Mitume sura 4 inadanganyaka kusema tike kufanya kitu kwa jina la Yesu njoo kuchifanya munguvu za Yesu na njoo kuchifanya mu mamlaka ya Yesu ni bongo. Akitika ati ni kweli. Maana nikikuta mtu kunabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunamuuliza tu, mwale chisemaka ni nani?
Yesu.
Na yeye aliitika ati mwale chifanyaka ni nani?
Ni Yesu.
Yaani chiko mjina la nani?
Jina la Yesu.
Chiko mamlaka ya nani?
Ya Yesu.
Munguvu za nani?
Nguvu za Yesu.
Na runinda gombana na Mkatoliki alikufanya nini? Yeye ndio aliandika Matendo ya Mitume.
Hapana.
Ni asokulu wa Katoliki.
Hapana.
Ni abamwemba wa Katoliki.
Hapana.
Ni jina la Katoliki.
Hapana.
Ubi yake tupatia verse ya kusema Katoliki mu Biblia. Tutasema basi Bakatoliki mshashitungia vya nani?
Yenu.
Na wapatia pata jina Mkatoliki huku na lya Msebeka nderero na lya Mwera tu alipata wapi?
Ndio. Biblia.
Habakusema mbo Bakatoliki njo banabatiza kwa jina la Yesu. Wanafunzi banani njo banabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya Yesu.
Kwa mamlaka ya nani?
Ya Yesu.
Na kufanya kitu mamlaka ya Yesu njo kuchifahamu jina la nani?
Jina ya Yesu.
Kufatana na Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 7 mpaka 8. Sasa mimi nafika pale ndugu yangu ati sababu atatujibie.
Ndio anashibia.
Ati mbona walisema chochote mnachofanya mchifanye kwa jina la Yesu Kristo. Tena sisi tu tunachifanya tu jina la nani?
Ndio. La Yesu.
Sababu ni mamlaka ya nani?
Mamlaka ya Yesu.
Njoo nikakuwa nyingine maverse. Nikauliza tunazo ndaziuliza ndugu yangu sababu yeye njoo nauliza maswali.
Ndio.
Mimi nasoma Matendo ya Mitume. Mimi nakutanisha ndugu yangu ati tuombe kwa jina la Yesu. Tufundishe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tuponyeshe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tutembee kwa jina la Yesu. Suna kata na chitonge Suna simama kukiti Nikasema kama mwele njia ndio mnachofanyaka na sasa nisibia tu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mbele nikushibia mimi naanza sema kwa jina la Yesu sasa pa. Ukicheweza nacho haiko nini?
Haiko mbaya.
Na sisi tunakuta kufaki jina la Yesu na kuchifahamu mamlaka ya nani?
Ya Yesu.
Yesu na kuamini Yesu.
Ndio.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura 3, Yesu anakutanisha kiwete. Petro anakutanisha kiwete. Sana kutanisha kiwete anasema kwa jina la Yesu kiwete fanya nini?
Simama.
Utembee. Ah? Matendo ya Mitume inatuonyesha kama viwete vinatembeaka kwa jina la nani?
La Yesu.
Tunakutanisha Petro anafufua mtu kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tunakutanisha fasi nyingine anafufua mtu anamwambia simama. Tunasahau kutia jina la Yesu atidi. Wewe njoo mitume, mimi njoo mitume. Tusianze tia jina la Yesu baba vile vile.
Ndio.
Kama utina jina la Yesu ule hata fufuka. Ya Petro ati nikamfufua tena kusema simama. Na si atia jina la Yesu lakini ulichofanya mjina la nani? Atasema mjina la nani?
La Yesu.
Ulichofanya mamlaka ya nani?
Ya Yesu.
Mbona Petro alikuwa anaponesha na watu na hata jina la nani?
La Yesu.
Petro anachofanya kwa jina la Yesu, fasi nyingine anachofanya bila kutaja jina la nani?
La Yesu.
Tutasema ati Petro ameshindwa kwa habari njema.
Njema
Tunakutanisha Paulo anaponesha watu kwa jina la Yesu. Nafasi nyingine anaponesha mtu pasipo kutaja jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Pale Petro tena ye Paulo na amedanga.
Nyika.
Ika.
Njoo nikasema aba bashafata Biblia kisha wanataka. Sisi tutafata jinsi hayo inafanya nini?
Kisi nasema
Mimi naleta maverse zenyewe. Niko nashibia kwa yenyewe alisema. Ubia ningeshibia kwa moya moya. Matendo ya Mitume sura 3
Matendo ya Mitume sura ya 3,
andiko la 6.
Matendo ya Mitume sura ya 3 andiko la 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Hapa Petro anaponesha kiwete kwa jina la nani?
Yesu Kristo
Pale ni nani? Petro. Nikamatie na Paulo anafundisha kwa jina la Yesu. Anabatiza, anaponesha kwa jina la Yesu. Sababu tunafanya kila kitu kwa jina la nani?
La Yesu.
Matendo ya Mitume sura 16 andiko la 18.
16, 18 Matendo ya Mitume inaandikwa hivi: akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina lake Yesu Kristo, mutoke mtu huyu. Akamtoka saa ile ile.
Tunakutanisha Paulo na anatosha mapepo kwa jina la nani?
La Yesu Kristo,
Tunaona Petro na Yesu na Petro na Paulo wanatumika kwa jina la nani?
la Yesu.
Tukamate Matendo ya Mitume 14
14 Matendo ya Mitume. Andiko la ngapi baba?
la 8 hadi 10.
8 hadi 10 imeandikwa, na huko Listra kulikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu ya kiwete tangu tumboni mwa mamaye
Hapa Listra kulikuwa mtu alikuwa na miguu dhaifu tangu tumbo ya nani?
ya mama yake, ambaye hajaenda kabisa.
Endelea. Ule mtu haya atembeaka hata siku gani?
Siku moja mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena
Asante. Anasikia Paulo akikuwa akifanya nini?
akifundisha, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa,
Asante. Ule mtu iko na imani ya kufanya nini?
ya kuponeshwa.
Ya kuponeshwa.
Akasimama akasema kwa sauti kuu
Yes, Paulo akasema kwa sauti, akasema nini?
kuu, simama miguu yako sawa sawa.
Simama miguu yako sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda,
Akasimama upesi.
akaenda
Asema ati simama kwa miguu yako sawa sawa kwa jina la nani?
kwa jina la Yesu.
Ye Paulo pale alidanganyika au alisema kweli?
Kweli
Mbona anaponesha mtu hapa hata na jina la nani?
la Yesu,
Ubie peut-être balisahawaka. Tunapenda tutoke hapa tukishapata jibu.
Okay, niko nangojea wakati yangu nitajibia vyote, msiogope.
Asante.
Okay.
Sio na mimi niko nasibia vyote na hauko naogopa. Ndugu wangu yeye haogopake. Mimi nakamata Paulo ameponesha mtu pasipo kutaja jina la nani?
jina la Yesu.
Anadanganyika?
Hapana.
Hapana. Tunakutanisha Petro, Matendo ya Mitume sura 9 andiko la 40.
9:40. Aha. Matendo ya Mitume sura ya 9 andiko la 40. Karante imeandikwa hivi. Aha. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake na alimuona Petro, akajiinua akaketi.
Anaponesha maiti bila kutaja jina la nani?
Jina la Yesu.
Zile zote mimi napenda kwazo mwangaza. Donge alidanga.
Nyika.
Sababu tufanye yote tukitaa jina la nani?
Jina la Yesu.
Mbona huyu ataa jina la Yesu kunani?
Merci.
Tabita.
Kutabita. Uje Petro anadanga.
Nyika.
Nyika. Verse ya mwisho shuka.
Aha. Ndiyo inaendelea ikisema maneno yafuatayo.
Ule mama akafanya nini? Akafufuka.
Ndiyo.
Huyu ndugu wetu atatuambia tena kufufuka vile ni yashe.
Sababu hakutaja jina la nani?
Kuta jina la Yesu.
Nirusia tuaulize sawa hautai jina la Yesu. Ushafutumika namna gani? Mubaya kwe Petro.
Sijo.
Mimi Petro Paulo sana bariki watu. Anasema verse yangu ya mwisho zitazala maswali zenye ndugu wangu sasa atafanya nini? Atatupatia.
Asante.
Matendo nini? Wakorintho ya pili,
Korinto wa pili.
Paulo anabariki watu.
Wakorintho wa pili sura ngapi?
Sura 13
13.
andiko la 12 hadi 13.
Wakorintho wa pili 13 andiko la 12. Busu. Salimieni kwa busu takatifu.
Msalimiane mbusu takatifu. Kumbe nayo wanasalimiana kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Watakatifu wote wawasalimu.
Asante.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Ambo neema ya nani?
ya Bwana wetu Yesu Kristo
Amba kumbe unasema neema ya Bwana Yesu Kristo unaachia wapi?
pale, na pendo la Mungu, na pendo la Mungu
Tuendelee. Kumbe unasema tena pendo la Bwana Yesu Huyu ati ambo na pendo la nani?
Kristo, la Mungu, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote,
Endelea. Mbona aseme ati ushirika wa jina la Yesu ubakie nanyi?
nyote
Kwa kuna bariki watu na ushirika wa nini?
wa Roho Mtakatifu.
Huyu yeye anapenda tukua nafanya chote tu. Nini? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Bwana wetu Yesu Kristo vikae nanyi nyote. Sababu vyote vifanyike kwa jina la nani?
La Yesu.
Tutiba ye Paulo mwenye anajua ile verse. Atiba mimi nawaambia kama mtakuwa na bariki watu namna gani? Ukiona na ndugu wetu huyu nambariki namna gani tu? Yakobo Yesu yake huyo atachikatala bure mema na mpakala choko. Yakobo, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu.
Na pendo
Yakobo, ushirika wa Roho Mtakatifu vikae na nani?
na ushirika wa Roho Mtakatifu nao.
Yesu hapana, mimi uniambie kwa jina la Yesu, kwa jina ni ujuzi ya namna gani?
Amen.
Ni ya kidogo.
Okay.
Njo zile ni maveseni nilizileta ni maswali zenye ndugu atakuwa najibia kwa ngapi?
Ndio. Moya moya.
Moya moya.
Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse.
Na niko najibia kwa yenyewe alinifanya nini? Aliuliza hapo wengine basi aenda. Jana tena mimi namsikiliza sababu mimi sitatoka hapa kama si asikie, sababu aliniita iko natuma watu chipiti ya kuye, chipiti ya kuye. Kuko nini? Mtu hata hawezi sema tatu onani hata huku mkunde.
Merci beaucoup papa.
Acha nimalize.
Non, non.
Sitamaliza.
Umemaliza 35 minutes papa. Mimi nilisema leo sitakuarashe micro.
Wewe bwana ninamaliza. Na ndio ndugu wangu si unatuma watu saa zote vile vile. Na mimi niliona ni mzuri nikuye. Mimi sikuwa najua gisi uko na bezo na mimi. Njoo kanileta anakutupatia na hii nimero. Ni kweli na mimi kama mimi napenda kukuya, mimi napenda nisaidiwe Yakobo. Lakini chenye nitaonya kwa Yakobo ndugu yangu. Mbele uko natufundisha. Kweli tuko watu wa shetani kisu uko nasema. Lakini kumbe na kwa najua ke hatia kwa kufindika tuko watu wa shetani na utatuelewesha kwa pole pole.
Ndio.
Hizo sasa tutaelewa tunajua mwanzo tuko kwa watu wa shetani.
C'est bon.
Mara tunaenda batiziwa kisu uko nasema.
C'est bon.
Na hata useme tuko watu wa shetani na hatia faridi. Na hatia leo na tuko kanjuni akose yake ni vingapi?
Sawa.
Ni vya kidogo mnini?
Nipatie wakati ya kuelewesha.
Mkichwa. Na tunakuacha tusebo. Mwache aseme enachoka. Kuko mwingine mtu ambaye alikuwa anataka somo Beelzebuli. Yesu ni shetani hana nini? Hana problem. Na tunapenda tukuelewe. Ndugu wangu nilifika hapa alifundisha karibu saa moja iko nasema yake hapa kama ilikuwa 40 minutes. Nikamnyamaza sababu niko mwevu.
Haleluya.
Nisikie.
No, no, pardon, tunafanya hivi kifo ordre. Mimi nimekusikia umeleta maverse, umefaa 37 minutes. Ninakupatia ile wakati yako useme ujiexprime. Écoutez, parce que nilibambia niseme sene haiko kwa bure. Tuko na kuya tangaza kweli ya mfalme ya Yesu. Na haiko kwa bure. Ninasema makanisa zote zile zenye nilisema zenu ni za shetani.
Tushaitika.
Merci parce que Mwenye anasema aseme mie nilimuita. Bon. Nitie kwanza ka entre parenthèse avant nirudie mwele maverse. Sikia papa. Kuna watu au wanafunzi yako nilikuwa naona biko amprie. Wanakuya ninawapokea déjà wananja sema angalia iko alivala mbaya, huyu si mpumbafu huyu. Imagine. Tukishaanza fanya débat tunachambana vile. Hawa watu tunawasaidia kwa nini? Attendez. Raison pour laquelle
Hapa tuko tofauti.
pardon.
Bongo ni zemi tuko navala sawa sema Pentecote.
Pardon papa, pardon. Mimi niko nasema wanafunzi wako.
Gese mimi navala kama yake, mimi navala kama mbaya. Sababu wanafunzi wacho navalaka mubaya na mimi navala mbaya.
Zamani, zamani baba, zamani baba, mimi niko nasema tu ya kuisha isha.
Ah, basi utadanganyibwa.
Hapana, mimi niko nasema kweli. Qu'est-ce qui prouve que nadanganya?
Na chechi na prove njo hichi. Niko navala sawa wewe wala pana.
Mimi nasema niseme wanafunzi wako wakati wanaona sema alivala sa mjini.
Maana hapa mimi navala mbaya.
Pardon?
Hapa mimi navala sawa mshu.
Bon, mko wengi unajua ça dépend de tout et chacun. Voilà, merci beaucoup.
Huyu nani mwingine mwanafunzi?
Non, voilà, wanapenda wanilalisha.
Wala difference.
Tunaendelea, turudilie kwa wenye niko nasema. Haleluya. Alafu mie nikasema niseme sitakuwa nawapokea paske muko kama wajinga, omwe nipokee mwalimu wenu. Na mie nikasema anakuya. Heureusement kulikuwa mwingine mtu mmoja hivi niko namkuta hapa mbalabala. Ifo mnanisikia? Mumemsikia, naomba na mie mnanisikia. Mimi nilisema hivi tuache donge tukue na acha fanatisme mwa mambo ya Biblia.
Cheche kona acha tunasema ni fanatisme.
Attendez, no, attendez papa. Ngoya mimi nilinyamaza wakati ulisema, mimi nilinyamaza.
Wewe sikiliza. Ushaenda kwa vyenyewe viko kule.
No.
Unavala sawa sawa.
Mie nilikunyamaza wakati ulikuwa uko unasema papa, nilikunyamaza.
Acha retire chini. Acha retire chini.
No, mie nilikunyamaza wakati uko unasema. Unaogopa nini papa? Unaogopa nini?
Wanje retire.
No, mie sitaretire yenye niko nasema ni kweli.
Maka unavala namna gani?
Papa, mimi niko nasema kuambia venye viko napitia siku ulikuwa unapiga hapa barabara.
Huyu anavala namna gani?
Papa, uko unataka défendre nini? Mimi ndio nilikuwa na siri present, niko naviona.
Huyu anaweza kuambia tunavala namna gani?
No papa, unaogopa nini? Acha nijidefendre niseme kweli papa.
Hauna kweli.
No, kweli njoo ile sikia yenye nakwambia paske na vyote yenye uko nasema attendez.
Unavala saa mimi.
Ngoja niseme parce que ushanisemea mabongo, mimi sisemake mabongo na kuprouver monsieur. Eh, bongo c'est papa. Eh. Haleluya. Tuendelee. Njoo ilikuwa vile mie nikasema alikuwa na waanimateur, ashakuwa na waanimateur huku mbalabala. Wakati niko nahubiri unaona mtu anakia shamba. Hapo wewe hawezi shinda Chipita. Eh, wewe mie nikasema hivi, nikasema mie yangu haiko kushindana kwa mwili kwa damu. Tunasomaka Biblia. Na wakati niliona hali ya wanafunzi wa huyu, mie nikasema nina wafungia njia, mulete arrête. No.
Ole waogopa.
Nikasema niseme bakuye.
Unaogopa.
Oh, je nikasema niseme mwalimu wao afanye nini? Akuye. Alafu mwa ile mabongo yake msikie. Msikie yeye peke peke aliniita kama ni juzi hapa nikasema utafika. Raison pour laquelle venye umesema hapa ninapita mu vyote moya kwa moya monsieur.
Sikatala
Okay, kuwa basi kuwa kimya parce que mimi nilikuwa kimya na uko nasema.
kwanza tunavalaka sawa sawa.
Papa, acha kusema. Ukaendelea kusema ni shetani ndiko nakusemesha.
Na nani kusema shetani? Shetani nikusemesha kama alisema unavala mbaya.
Jambo ya kwanza njoo msikie mabongo yake parce que anakia sema nini? Aseme verset ya kwanza Ephésiens chapitre 2 verset 19 à 20. Nisomee pale. Papa, okay, soma mpatie, soma pale.
Waefeso sura ngapi?
Ephésiens chapitre 2 verset 19 à 20. Msisahau tuko ku sujet ya baptême. Mtu abatiziwe kwa jina ya nani? C'est ça la question.
Waefeso sura ya 2 andiko la 20.
Eh. Ndio. Eh.
20 imeandikwa, mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Imeandikwa nini? Msikie kwanza. Tumejengwa, yani Wakristo wamejengwa juu ya msingi ya manabii
na mitume, naye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
na mitume na Yesu Kristo jiwe la pembeni. Veut dire base, msingi yetu ya Wakristo wamejengwa juu ya msingi ya mitume, manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe la pembeni. Mais question ya kujiuliza c'est quoi papa? Tuko ku sujet ya ubatizo. Nipatie verset ya mtu mwenye ya nabii mwenye alibatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Unipatie verset kwenye mitume wa Yesu mwenye Yesu alituma, paske Yesu ndio alituma. Sawa? Paske Yesu ndio alituma. Nipatie verset ya mwenye alishaka batiziwa mu Biblia, aseme tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yeye peke peke iko naleta vitu, mais ninakuonesha, ninarudia na mwele yenye ulipana paske ulisema aseme leo huyu si ni mitume mwenye anasema hapa. Amesema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nini na manabii na Yesu jiwe la pembeni. Niseme amina.
Aseme ipo mitume huyu. Si ni Paulo ndio iko nasema, na mimi nasema ni Paulo ndio anasema. Mais tuangalie Paulo parce que sujet haiko hapa, hatuko kuutatu. Wakati tunasema Yesu haiko baba, Yesu ni nini? Pale haiko tuko mwele sujet. Ça c'était tâtonnement papa. Tuko mu sujet ya baptême. Mtu abatiziwe kujina ya nani? Sasa no? Tuende tuangalie parce que ulisema mwenye alisema tumejenga juu ya misingi ya mitume na manabii ni Paulo. Tuangalie Paulo mu mitume alibatiza watu namna gani? Actes des Apôtres 19 1 à 5.
Matendo ya Mitume 17, 19.
Parce que ndio tusichange sujet ni moya, mtu abatiziwe kwa jina la nani? C'est ça le sujet.
Okay.
Ndio.
19 andiko la kwanza wa Matendo ya Mitume imeandikwa, ikawa Apolo alipokuwa katika Korinto, Paulo aliisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Ndio. Aseme pale ni wakati iko kule Efeso kwenye wanaita Turki leo, akakuta wanafunzi kule, ndio.
Ndio. Akawauliza, je, mulipokea Roho Mtakatifu mulipoamini?
Akawauliza nini? Aseme eske wakati mlipoamini Roho mlimpokea kweli kweli? Ndio.
Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatuyasikiaka.
Wakamjibu wakasema nini? Hapana. Hatuyakasikia. Hatuyakasikia. Ndio. Ndio, msikie.
Akawauliza, basi mulibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza nini? Mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema nini? Aseme walibatizwa kwa ile ubatizo tu ya Yohana, ya ile ya kutubu, anawabatiza. Hakukuwaka hata jina ya mtu, ni kutubu tu na kia unakonfese majina zako unajirepentir. Ndio.
Paulo akasema, Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba.
Paulo akasema nini? Alibatiza kwa ubatizo wa toba parce que sujet yetu mtu abatiziwe kwa jina la nani? C'est ça la question. Haiko kusema tunaendaenda huku, wanasema yeye Yakobo, hata unaita Yakobo, mimi ndio Yakobo tu sitakatala, ndio jina yangu. Sio vile monsieur. Ile hizi nifaa kitu, niko na esprit ya yulu. Voilà papa.
Ndio, iko na esprit ya yulu.
Ndio, si ndio ile.
Na ya yulu.
Wewe na reconnaître, oui papa, endelea.
Netre.
Ndio.
Akawaambia
Akamwambia nini?
watu wamwaminie yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Yesu
Waliposikia hayo
aseme wale watu bakule Turki Efeso waliposikia ile maneno ya Paulo.
wakabatizwa katika jina la Bwana Yesu.
Ule si ni Paulo?
Ndiyo,
Amen.
Haleluya. Ule si ni Paulo?
ndiyo, ndiyo,
Paulo wakati anakuta watu walishaka batizwa kwa ubatizo wa toba, hawakasikia habari za Yesu. Paulo anakuya anawaambia kweli kweli, paske wewe ulituambia useme si njoo urero ambao tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na mimi niseme ndio. Ipo wale wa mitume wenye Yesu alitumaka. Mu Biblia hakuna mwenye alishakabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Imagine njoo hapa amefika kwa mataifa akawabatiza tena kwa jina la nani?
Bwana Yesu.
Amen.
Ah, wewe ndio unasema amina. Mimi ndio nasema basi ni wewe, ni wakati yangu kusema, mimi sikusema niko nasema. Wala join.
Tena mimi naviamini.
Bado unaviamini?
Amen.
O, kama unaviamini tuachie pale deba niende kubatiza sasa hivi. Ah, tuendelee.
Nijibe napenda ubatizo sana.
Papa ngoja. Ngoja papa. Papa una esprit ya débat. Wakati ulikuwa unasema mimi nilikuwa na nyamaza. Papa, uko unasema ni wakati ulikuwa unasema uliona mimi nasema.
Sima natia amen.
Papa, kuwa kimya. Kuwa kimya. Reste calme papa. Mtu anakuwa na esprit ya débat. Kiata.
Sina hayo.
Haona hiyo. Alors sois calme qu'on t'apprend monsieur. Ah, wewe ulikuwa unasema mimi nilikuwa na nyamaza. Uliona nini nasema hata neno?
Amen.
Soyez calme. Wale wenye wa mitume, parce alisema tumejenga juu ya msingi wa mitume na manabii, na mimi nisema ndio. Ibo wale wa mitume wanaenda tuonesha kweli kweli ubatizo wa kweli mes frères. Sharti tubatiziwe katika jina. Jina le nom, quel est ce nom? Haiko Baba, haiko Mwana, haiko Roho Mtakatifu. Ile ni attribut. Ce sont des attributs. Mais ile jina ya Baba. Parce que alipenda tu atudanganya aseme ambapo Bwana Yesu tena ni baba kweli. Basi Yesu tena ndio Mungu baba kweli. Kama haujue wewe peke peke resema ulisema utakiaka tunafaa débat kwa ile. Sawa, moi je vais te montrer que Jésus ndio mwenye alikuumbaka.
Amen.
Okay, merci.
Amen.
Ya pili ndio hii. Akasema aseme ipo sie. Msikie. Msikie mabongo yake. Parce que
Musikilize huku huku.
niliwaambia niseme tuko devant quelqu'un Mwenye naomba tukanyakie vyake kwa jina la Yesu.
Amen.
Namna gani? Paske anasema kwamba aseme hivyo, mie ningekuta mtu iko nabatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kumie ni amina. Aseme ningekuta na mwingine iko nabatiziwa kwa jina la Yesu Kristo, kumie ni amina. Inakumbuka mwingine alisemaga, hivyo tukakuta na mwingine iko nabatiziwa chiku tukutu bila hata kusema jina ya Yesu, nayo kuhusia ni nini? Ni amina.
Amen. Na mie
Mimi nasema niseme ça c'est être chien, ça c'est être bâtard.
sie tuko
Tuulize Biblia, mais si attention. Tuulize Biblia. Tuulize Biblia. Biblia est-ce que Biblia inashuhudia ubatizo ngapi? Ephésiens chapitre 4 verset 5. Prenez le verset.
4 verset 5 wa Efeso.
Inasemeka nini?
4 verset 5.
Question ndio hii hapa usome.
Ndio.
Ubatizo ni ngapi?
Asante.
Ni ngapi? Sasa tuambie huyu papa, jamani nikwambia kati ye candidat de Satan. Na wote bakukufuata sio des candidats de Satan. Tuangalie kama Biblia inatuambia kama kwa ubatizo ngapi. Mwambie 4:5 inasema nini?
Waefeso sura ya 4 5 maandikwa. Aha. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja.
Kuna Bwana mmoja, kuna imani moja, kuna ubatizo, kuna ubatizo Sasa wale wa mitume wenye walienda batiza, walibatiza namna gani mes frères?
Moja. Moja.
Amen.
Un seul baptême.
Amen.
Parce que déjà wewe sasa unasema mie mwenye alibatiziwa hivi kumie ni amina. Nikikuta muhoro wa iko na hivi kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kumie ni amina. Nikikuta kwingine kwa chini kutukutu na mimi nayo ni amina. Ah, huko nasema vingapi yako combien de baptême? Biblia inatushuhudia il y a un seul baptême. Un seul. Alléluia, il y a un seul baptême. Na ile baptême ni kubatiziwa kwa jina la Yesu Kristo. Msikie mabongo yengine yenye alileta, écoutez. Parce que analeta ngine mabongo, aseme Petro Erezema iko nafuata itika aseme ndiyo waliwabatiza kwa jina la Yesu. Wakati tunaitika kile, on peut lever même le débat. On peut lever le débat que baptême ni kwa jina la Yesu. Prenez Actes des Apôtres 10 verset 48. Parce que anasema pale, mbona hata hapo walibatizaka mtu akafika kwa Roho Mtakatifu na haya batiziwa. Niseme akafika kwa Roho Mtakatifu na haya batiziwa. Ni sawa. Mais sujet yetu ni nini? Sujet ni nini? Sujet haiko kujua mtu kufika kwa Roho Mtakatifu. Le sujet c'est sur base du baptême. Mtu abatiziwe kwa jina la nani? Prenez Actes des Apôtres 10 48 à 49.
10:48.
Inasomeka nini? Niko napita mzako zote monsieur.
Furahi.
Ah, kwa kimya basi.
10:48 48.
Inasomeka nini?
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Aha. Hata kama tumeanzia usomi kumwisho, ni pale wakati Paulo alikuwa kule Kornelio kwa mataifa. Kwa kule kwa Kornelio, wakati anakuwa kule, Biblia inasema Roho akawafikia wakasema kwa lugha mpya. Na hawayabatiziwa, ile ni kweli. Message yetu. Eske walishiaka pale hawakubatiziwaka kwe? Sije ni kwamba mtu abatiziwe kwa jina la nani? Na njoo mwa ile Petro. Petro mwenye Yesu aliambia mu Mark chapitre 16, mu Matthieu chapitre 16 verset 17, chochote utakachofunga kudunia kimefungua mbinguni. Ule Petro yeye peke peke akasema nini? Rudia pale. Petro akasema nini? Ndio.
10:48.
Ndio akasema
Akawaamuru wabatizwe katika jina la Yesu Kristo.
aha, Msikie. Ule Petro akaordonne. Ule Petro yeye peke peke akafanya nini? Akaordonne. Orke mnajua maana ya ordonnance.
Ordre.
Ordre. Voilà, Jésus anasema chote chenye utafunga kudunia kimefungiwa wapi? Na ndio maana Petro akasema purukia watu wapate ondoleo ya dhambi, inaomba mabatizo katika jina la nani? Na sasa Petro akasema mubatizo, akaamuru wote wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Sikumbe pale ndio kwenye Petro alisemaka sasa, kwa sababu mko wa mataifa nyuma itika Yesu, sai mubatizo kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Sikumbe pale ndio anasema et parce qu'il y a un seul baptême, kwa sababu kuko ubatizo moya, wakawaamuru wabatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Msikie sasa wengine mabongo yake. Funga ile micro papa, waache kuleta fuyo mubafle. Voilà. Parce que niliwaambia hivi, a vérité, a vérité, niko narudilia mwa Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20. Kwa kwa 16 hata. Tushanje. Acha kwa iweka kose.
Leta ile, leta tu. Yabere ichinuene, letayo, letayo.
Inasimika.
Wewe anasema shazimika, mimi najua iko bien. Pandisha, pandisha. Anasema shazima yeye, leta ile. Naona semaka mabongo kumbe. Ah, kitela monsieur. Haleluya, haleluya. Anasema mikro shazima kumbe ndio ashaifunga.
Unasema nizime kwa sababu ya nini?
Haleluya, haleluya. Okay, tunarudi. Anasema nimepewa mamlaka. Tuangalie ile mamlaka kama njoo ya wapi. Funga ile basi.
Tena nimefunga.
Ndio ufunge, mimi usiseme ishazizima. Wewe njoo unaizima bila kusema inajizima. Njoo ile verite no. Anasema mikro ishazizima yeye vile. Hapana kusema ishazimika, njoo anasema asaisha zizima. Papa. Okay, tuendelee, tunakanyaka kanyaka vyote kwa jina la Yesu. Alisema aseme wakati mtu amefanya kitu, maanake kama uko nafanya yeye umekifanya mamlaka ya nani? Ya Yesu. Pardon kwanza, unataka sema tutakupa.
Yako ni mabishano ama ni kupambana na nyama wakali? Pima kwa kuleta pale jibu juu mimi si comprendre je suis stupide. Yako ni mabishano ama unapambana na nyama wakali?
Okay, merci papa. Samahani, mimi niko najibia kwanza huyu. Samahani papa. Papa, samahani. Mie kama nikubishana, kama nikupambana, Biblia inaniruhusu. Sasa ukue pale, mie nianje jibia huyu.
Baya ama tuko kwa jina la Yesu ni mapigano ube ni nini? Haiko tena deba, haiko mabishano, haiko tena
Mimi ninajua katikati yenu mko watoto wa Yesu, wanajua kisi ni kweli tuko nasema. Njoo ile. Maesprit zote za madiable zikuwe kimya, Yesu anasema tu. Okay, tuendelee.
taya watu wamo diable. Wewe mwanadamu utapigana
Wale amenipatia Matendo ya Mitume 4 mstari wa 7. Aseme wa mitume walikuwa wanafanya vyote mu mamlaka ya nani? Ya Yesu Kristo. Analeta verse na anaiachia chini. Donc anaikamatia tu huku yule anaishia huku chini. Anaishia katikati. Monsieur, tukamate kamata Actes des Apôtres chapitre 4 verset 7. Tuangalie.
Tena mitume. Matendo ya Mitume.
Uishie ku verset 12. Tuone mamlaka. Tuendelee, mwache nishibie. Papa semani ndio basi nimesha mamoto. Baratioka bateri.
Erio vendredi tena. Sasa unakuwa vendredi na siku gani? Vendredi na samedi. Samedi sio leo ni samedi. Dimanche ndakuwa kanisa.
Merci beaucoup.
Yene 18h.
Merci beaucoup. Tunaendelea. Je crois kama watasema tutoke kuku saa zenye watapenda tunatoka tu, haina probleme. Hata saa ngapi onela mpaka kieleweke gisi Yesu ndio Mungu wa kweli mwenye aliumbaka chipita. Me wakati unakuwa kudunia gisi Yesu, unajua gisi Yesu akukuumbaka. Kamata kwanza Actes des Apôtres chapitre 4 verset 7 mpaka 12, parce que ulisema wakati unabatiza mtu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kumechifanya mamlaka ya Yesu.
7.
Niseme ha? Huko nasema vitu vingapi? Kwa kwanza nikwambie yako combien de baptême? Ya un seul baptême. Na ile baptême ni yenye iko ya promesse. Iko ya promesse ni kuandika jina la Yesu Kristo. Nisomee kwanza pale frère.
Matendo ya Mitume sura 4:7.
Ndio.
Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mumefanya haya?
Wakawauliza nini? Kwa nguvu gani? Kwa jina la nani? Aseme kwa jina la nani? Kwa nguvu gani? Kwa mamlaka gani nyie wanafunzi mumefanya hivi? Ndio.
Ndipo Petro akajaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu.
Petro akawaambia nini? Ndio. Ndio. Tuendelee tumalizie hata pale. Uko na kachomola. Tulisema hivi kama débat mnasema ikwe ya orale, sie tuko prêt. Kama kusikwe instrument, sie tuko prêt. Nous nous sommes prêts pour tout. Parce que hivi vyombo vilikuwa sana jana ba mitume wa Yesu walikuwa na wana instrument. Na inasaidia peut-être watu kusikia wa mingi bon. Mais sie kuvocale hata instrument tuko tayari. Voilà. Aseme endelesha usomi parce que anakia sema aseme he maana kufanya kitu kwa jina la Baba tumeifanya mu mamlaka ya Yesu. Nikupatia kesho yangu ya kwanza, nipatie verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mpaka pale
Tafute mainstrumenti tutakuyaka nazo mara.
tueleweshe. Voilà, tuendelee. Yaani verse yenye huyo anatupatia aseme nimepewa, nisomee verse 12 monsieur. Wale wenye walijua mamlaka wakasema ni katika jina la Yesu ndipo tunaweza pata ondoleo ya zambi. Yaani mamlaka wanafunzi walikuwa najua secret. Pour que mtu apate ondoleo ya zambi, inaomba mtu aitike Yesu, akubali Yesu, abatizwe katika jina la Yesu Kristo. Antuka njoo ile. Alafu kama wanaitika ile, mimi ninasema ubatizo kwa jina la Baba, Mwana, Mtakatifu. Mimi siitike, basi hakuna mwanafunzi hata mmoja wala hata nabii hata mmoja mwenye alifanyaka vile. Mimi nasema ile ni uongo mtupu, na ndio maana tuko napita tunavikanyagia kwa jina la Yesu Kristo. Alafu jambo lingine njoo hii. Mwa ile Actes des Apôtres. Ile Actes des Apôtres. Sema sauti. Nakuko na réparer kule. Nakuko na réparer. Usianguke. Bo Chipita yeye ni mrefu wewe. Wewe ni mrefu.
Mwanzo niko mrefu.
Chipita yeye ni mrefu wewe. Kama nini wale tutabure. Alors msikie. Kaka kamata verset tutoshe mabongo ya huyu mwalimu wako. Actes des Apôtres chapitre 4 verset Papa, inaandikwa wapi niko nasema? Actes des Apôtres 4 verset 7. Ndio.
Matendo ya Mitume sura ya 4 andiko la 7.
Inasomeka nini?
Walipowaweka katikati akawauliza,
Walipowaweka wale wanafunzi katikati, akawauliza nini?
kwa nguvu gani
Kwa nguvu gani
na kwa jina la nani ninyi mumefanya maneno haya?
na kwa jina la nani? Ile ni question kwanza. Wale wenye wanafunzi wenye wamesha batia katikati wamefanya muujiza kwa jina la Yesu. Wanawauliza, nyie hii muujiza mlifanya kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Il faut écouter très bien. Kwa jina la nani? Kumbe à partir ya pale jibu yenye watatupatia njo yenye tunaendea yako. Kama wanasema tuliyafanya hii muujiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kumbe tunakiitika déjà hapa tunasema amina.
Ndio, ndio.
Sasa walifanya kwa jina la nani? Kamata verset 12.
12. Wala hakuna wokovu katika mwingine
Hakuna wokovu katika mwingine.
awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu
Ndio. Hakuna jina lingine chini ya mbingu
Aliyopewa wanadamu litupalo sisi kuokolewa kwako.
Waliopewa wanadamu. Unasikia réponse yenye banapana. Parce que Monsieur Joseph iko nasema esie tulisie tukibatiza kwa jina la Baba Mwana tumekifanya mamlaka ya Yesu. Mais question yangu monsieur, nani pale Petro anasema nini? Hakuna jina lingine mbinguni duniani tulilopewa watu wapate kuokolewa nao isipokuwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Ndi kumbe pale wanasema hakuna jina lingine isipokuwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndi kumbe pale Petro anajibia vile. Vedile jina iko moya, nyie wote wenye mko nanisikia. Il y a un seul nom. Un seul nom. Un jina moya, kuko jina moya. Jina eri na reuma. C'est le nom de Jésus. Ndio pale Petro anasema sini, tumepewa jina moja nalo ni jina la Yesu. Tumepewa tupate kuokolewa nalo, le nom de Jésus. Veut dire mtu huyu papa Kipita iko nasema nini? Aseme sio ukikuta Mkatoliki iko nabatiza kwa jina la Baba Mwana Mtakatifu. Kipita anasema amina. Unakuta Mdiviko anasema kwa jina la Baba, ati amina. Kwa jina la Roho Mtakatifu amina. Ni kesho yangu. Ma question celle-ci. Wale wenye Yesu alitumaka. Wenye Yesu alitumaka. Donne-moi le verset kwenye walibatizaka kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Pourquoi? Parce que wale wanafunzi ukipata maandiko mzuri niko natapa tu jina moya, un seul nom, un seul nom, un seul nom. Pour que dunia iokolewe, pour que watu waokolewe, ni sharti mtu aitike jina la Yesu, atubu na amini jina la nani? La Yesu Kristo, abatizwe katika jina la nani? La Yesu Kristo. Tuendelee parce que tunakamata verse yake yenye alikuwa anaacha tupatie hapa. Actes des Apôtres chapitre 14.
Sura ngapi? Kitabu
Actes des Apôtres chapitre 14 verset 8. Parce que msikie.
14 Matendo ya Mitume.
Ava usome mwache nisikie museme msikie mabongo yake. Anasema kuko kwengine kwenye aseme kuko kwengine kwenye wamitume wa Yesu walifika, yani wanakuwa nakuta mtu mama wanafanya mwambia simama, aseme bila kusema na jina ya Yesu. Nikasema wote pita kwa siku na kia tufundisha bulozi wa kwao. Tusome Bible, lisons la Bible monsieur. Maana kisi niko hapa mie Jacob, ninafuata fika, nafika kwenye huyu. Simama. Anafika ale, simama. Tusome Bible. Tusome Actes des Apôtres 14
14 Matendo ya Mitume andiko la 8.
verset 8. Yani parce que kisi yeye anasema vyenye walifanya walivifanya bila kusema jina ya Yesu. Mimi ninasema bila haiwezi wezekana, unafika mara mwafasi hautasema na Yesu bila hapana. Tusikie kama Biblia inasema nini. Verset 8 inasomeka nini?
8:14 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hashaenda kabisa.
Ndio. Ndio. Alikuwa ni mtu mwenye hayaka tembea.
Mtu huyo alisikia Paulo alipokuwa akinena au kufundisha, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa.
Acha msikie sasa. Tuende pole pole. Paulo iko kule Listra.
Ndio.
Iko na hubiri. Or kuhubiri c'est quoi? Prêcher c'est quoi? Ni kutangaza publiquement le nom de Jésus, jina ya Yesu Kristo. Ile ndio kuhubiri. Na pale kwenye alikuwa iko na hubiria, Biblia inasema kulikuwa mtu ni kiwete pale Listra. Biblia inasema alifanya nini? Alisikia Paulo iko na hubiri. Alikuwa anahubiri nini kwe? Wanahubiriaka jina ya nani kwe?
Ya Yesu.
Asa Biblia inasema sema wakati Paulo alikuwa anahubiri, ule kiwete akasikia nani?
Habari njema
Akasikia Paulo, akasikia habari njema, na ile habari njema ilikuwa ya nani?
ya Yesu.
Voilà. Na wakati ilikuwa vile, Biblia inasema seme acha pale. Ujo Paulo aliona ule mtu amekuwa na imani. Or Biblia inasema Hebreo chapitre 11. Inasema imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika Voilà.
Kwa na ya vitu
Na verset 6 inasema imani inakuja kwa kufanya nini?
kwa kusikia
Voilà. Alisikia nini? Alisikia habari njema ya Yesu.
Kristo.
Mais c'est impossible pour que mama Paulo afuate kia anasema shimam. No. Biblia inasema Paulo alianza tangaza kwanza Yesu na kiwete akasikia, na aliposikia Paulo akaona imani yake imekongolewa, mama Paulo akasema nini? Shimam. Alafu ukisema useme hawakusema jina ya Yesu, tu es menteur. En tout cas tu es qui? Menteur. Jambo lingine njoo hii. Parce que sujet yetu ni ubatizo. Mtu abatizo, pardon papa. Mie ninasimama mbele yenu, c'est puisque je sais que ninajua kweli kweli. Mais c'est Joseph Kipita. Wewe hautasema useme hapa mie niko nasema ya mkichwa yangu. No. Mie niko nasema toi. Wewe huko tu es encore dans le péché. Nyie na zile makanisa zenu zote. Pèlerin ya shetani. Ninataka jijustifie. Ninataka jijustifie. Pèlerin ya shetani. Katolika ya shetani. Adventiste ya shetani. Témoin de Jéhovah ya shetani. Nina jijustifie. Hata utupe majiwe vinakuona mie niko siri na niko nasema. Tiata papa. Pourquoi? Actes des Apôtres chapitre 2. Parce que nilisema nyie wote vous êtes encore dans le péché. Parce que wanakuwa wanadanganya watu, hey, hatukunyake pombe. Hey, zambi nini? Ile yote hata kama hamukunyake pombe, hamufanyake nini? Vous êtes toujours des pécheurs. Jésus ne vous connaît pas. C'est ça la vérité. Ndio, prenez Actes des Apôtres 2, 37 à 38.
Matendo ya Mitume sura ya pili 37
Ndio.
37 naandikwa, waliposikia hayo wakachoma mioyo yao,
Ndio. Ndio. Aseme wale watu wenye wa mitume walikuwa na ubiri, wakachomwa katika mioyo yao.
wakaambia Petro na mitume wengine, tutendeje?
Wakawaambia nini? Ndio.
Tutendeje ndugu zetu?
Ndio. Ndio.
Petro akawaambia, tubuni
Petro akamwambia nini? Aseme tubuni
mukabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
mukabatizwe. Wanasema hapa wanasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe hapa ndio mitume wanasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Paske jina niliwaambia wanafunzi wa Yesu wenye Yesu alitumaka walikuwa na shuhudia tu jina moja, le nom de Jésus, jina ya Yesu. Malizia verse. Watu pale wanasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Jina nini? Jina nini?
mupate ondoleo la dhambi zenu
Aha, ndipo mtapata ondoleo ya nini?
na dhambi nanyi
Yaani acha kwanza. Nanyi mtapata, yani mtubu mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Juu ya nini? Ndipo mtapata ondoleo ya maana selon Biblia.
dhambi zenu
Mtu mwenye dhambi zake apate ondoleo, condition ni nini? Aliamini Yesu. Pale wenye walisikia mitume wakachoma wakaamini Yesu. Wakatubu. 3, wakabatizwa kwa jina la nani?
na Yesu Kristo.
Na Petro akamwambia tubuni mkabatize kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ubatizo ya kwa ajili ya ubatizo moya ya Wakristo. Ubatizo ni moya ya Wakristo. Ni wakati watu wanabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Na ile ubatizo msikie, njoo yenye iko na promesse. Njoo ubatizo yenye iko na promesse. Promesse gani? Porque upate ondoleo ya dhambi na utapata nguvu ya utendaji wa Mungu, yani ya ule roho utendaji wa Mungu yeye peke peke. Mubible. Yaani nimepapanisha pale gisi wa mitume walitembea. Njoo Monsieur Joseph. Na mimi utanipatia réponse parce que hayome unakuya unajiparapara hapa papa. Devant moi nakwambia, bon, kumiaka unanishindia miaka, ndezi kuita hata papa. Oui, ndezi muita hata papa. Mais papa selon la Bible. Papa. Non. Kumia hapana. Okay. Mnikamatie Hébreux. Hébreux.
Waebrania sura ngapi?
Hébreux chapitre 13 verset 7 à 8.
13:8 Waebrania 13 8 Waebrania imeandikwa hivi
Ndio. Ndio. Pardon kwanza, pardon, msilete fuyo, pardon. Tusikie paske tuko naenda na Biblia gisi inaenda. Mimi nawaambia bamisume balibatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Soma ile Hebreu 13 verset 7. Ndio.
7, wakumbuke wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu,
Ndio. Aseme tukumbuke wale wenye Yesu alitumaka, wale wenye alikia tuongoza, wale wenye walikia tupasha habari njema. Msikie bie.
tena wakuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Aseme tuangalie kama namna gani walimaliza safari yao, yaani vyote wenye walikuwa kanafaa ifona sisi tunafanya nini?
Tunavifata,
Aseme tuangalie ndio.
ingieni imani yao,
Soma bie. Nasema nini?
ingieni imani yao.
Voilà. Inasema nini? Ingieni imani yao. Mwingine tafsiri wanasema fateni imani yao ama igeni imani yao.
Amen, amen, amen.
Umesikia? Wanasema wale wenye Yesu alitumaka mubatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wale hapo peke peke wakaenda jua maana ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ni igeni imani yao.
Baka mimi najua ni igeni. Me juu iko na pelere najua bon. Wanaleta na Biblia huku mbele juu niangalilie. Donc uwaye papa, tuendelee tu. Macho haiko yetu ni ya Yesu. Biblia inasema tufuate imani ya wale wenye Yesu alifanyaka nini?
Alistuma.
Ehe. Na mie sasa Monsieur Pelerin, Monsieur Kipita, utanipatia verset moya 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 ya wenye Yesu alitumaka. Yesu akawatuma, Yesu akawatuma muende mkabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yesu akasema vile. Mebeo sasa alienda chuo wakati Yesu alienda fundua akili zao, wakaenda chuo kisi jina ya Baba ni moya, c'est le nom de Jésus. Siku utapendaka nitakuonesha que c'est Jésus le Père. Wakaenda jua kisi jina ya Mwana ni Jésus yeye peke peke. Siku utapendaka unakia kuonesha que c'est Jésus le Fils. Wakaenda kuta kwamba jina ya Roho Mtakatifu c'est Jésus lui-même. Na wakabatiza watu katika jina la nani? La Yesu Kristo. Na ndio maana pale mu Actes des Apôtres 4 verset 12 wanasema wale wanafunzi wa Yesu walituma wanasema nini? Hakuna wokovu katika mwingine na hakuna jina tulilopewa tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina la nani? Hapo peke peke wanasema tumepewa jina moja na hakuna jina lingine tulilopewa tupate kuokolewa nayo isipokuwa jina la nani? Wale wa mitume hapo peke peke. Leo njoo wale wamesema tufuate sasa imani. Ipo mimi kipita iko natuambia hapa nasema ipo sie Yesu alituambia tu sie Yesu alituambia tuende batiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Papa Kipita. Mie Jacob na weye Joseph Kipita. Suko hapa Butembo. Uko hapa Butembo wewe. Injili imetukuta hapa eh. Na unasema useme Yesu si alituambia tuende. Ukisema vile na umekuwa limite huko mwanafunzi wa Yesu kweli. Wa mitume wa Yesu ulileta Efesia chapitre 2 verset 19 à 20. Tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Msingi yao. Kesho tuko kusijia ubatizo. Walibatiza namna gani? Wakabatiza kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa hapo peke peke tena wanatuambia tufuate imani ya. Sasa wewe kipita hapa Butembo unasema si Yesu alituambia tuende batiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Taye, umekuwa nani kwe? Unalamuka kule kwako kule kama wapi? Unalamuka tu Yesu alituambia tubatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ce n'est pas ça monsieur. Haiko ile. Huko mwingine mwenyewe alikuwa akaniambia aseme ipo kati ya Yesu na Petro tufuate nani? Niseme ha? Ndi Yesu asakashibia vyote vile. Aseme hawa wenye nina tuma mwenye atakaye wapokea amenipokea mimi. Yesu yeye peke peke anasema vile. Vedire pale wenye Yesu alituma wale wenye wanasema njoo wenye hakika tunaweza tukafata. Jambo lingine njoo hii. Merci beaucoup. Anasema aseme kuko kwengine kwenye walibatiza mtu, walibatiza watu, walibatiziwa plutôt Roho Mtakatifu liwafikia na hawajabatiziwa. Niseme sawa, kwa wakati unaleta verse ile. Donc mie wakati mko Biblia waendake nayo kukote tu moyo. Unasikia Mungu anasema anayetenda dhambi, anayetenda dhambi. Ha. Mungu kuna wakati anaonesha yeye ni simba, ndio. Na kuna wakati Mungu anajionyesha kisi yeye ni mwana kondoo. Kwa Biblia tuende ziendake nayo tu kukote moya. Unasikia frère? Alafu ninakupatia kwengine kwenye ulitaka danganyia useme maana yake huko mbona Mungu kwengine walibatiza watu Roho Mtakatifu deja nishawafikia. Niseme sasa c'est normal parce que Mungu iko na manière yake ya kutumika. Actes des Apôtres chapitre 16. Chapitre 8 verset 16.
Matendo ya Mitume 8:17.
8 16.
8:17 imeandikwa hivi, Matendo ya Mitume 8:17.
Ndio. Ndio.
Ndipo wakaweka mikono juu yao.
16. 8 16 ndio.
16. Merci. Kwa maana bado hawajashukia
Wala pale tumekuwa kama tuna president Biblia unaweza anza kwa verset 13 mpaka 16.
13.
Ndio. Tusikie pia ubatizo ya kweli wa master.
Na yeye
Donc pardon kwanza frère. Niliwaambiaka hivi frère, tuache wafanatisme maneno ya Mungu. Eh? Mimi haina hata maana mtu anipigie mikono Jacob no. Master, hata nikwambie vitu vyenye haviko fondé sur la Bible. Pale Moshe na kupoteza. Mimi naomba ninakupatia kitu kinakuta na reference yake. Mimi yeye alileta Mathayo. Nipatie kile microphone. Yeye alileta verset. Alileta verset. Amen. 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 Njoo nilikuwa nawaambia niseme, avant nisome ile verset, niseme tuache fanatisme mu maneno ya Mungu. Hapana. Haina maana upigie mtu mikono na usikie venye iko nasema. Mimi sitembe yake na watu wafili. Omo unaniuliza mara elfu nitoke hapa hata ku 21 pour que uelewe. C'est bon. Yaani venye tuko nasema hapa. Soma ile Actes des Apôtres chapitre 8 verset uanze ku verset 13. Ndio. Naomba tusikie ubatizo wa kweli wa kaka. Tuache fanatisme.
Sura 8,
Sura 8 verset 13 kuendelea mpaka 16 ndio.
sura 8, 8 andiko la 13.
Ndio.
13 imeandikwa hivi: na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa akashikamana na Filipo.
Inaandikwa namna gani? Ehe. Aseme kule kusamaria kwa kule Msamaria et pourtant avant niendelee, avant usiendelee, et pourtant hii makanisa ya shetani wanakia tuambia seme ubatizo kwa jina la Baba Mwana Roho Mtakatifu ile ni ya kwa mataifa. Na kule kwa Wayahudi naomba wabatize kwa jina la Yesu. Unaona mabongo yao. Hapa hapa pourtant hapa Wayahudi na Wasamaria walikuwa na hawafanyi nini? Na hawaelewane. Mkisikia hata mwaka chapitre 4 wakati Yesu anakutana na mwanamke Msamaria. Pale biko kwa wale wa Samaria na wale wa mataifa walibatiza namna gani? Vas-y frère.
Aha. Yanaendelea akisema, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
14. Na mitume waliokuwako Yerusalema waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu,
Na mitume ndio. Samaria imekubali neno la Mungu.
wakawawekea Petro na Yohane.
Ndio.
15.
Ndio.
Na ambao walishuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado haijawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu.
Ndio. Ila walikuwa Roho Mtakatifu alikuwa hajawafikia. Unaona pale kule kwengine kwa Petro Roho ilianza washukia na hawabatiziwa.
Ndio
Me hapa tena wamefanya nini? Wamebatiziwa, me Roho ya Mungu haiyafanya nini? Vedire systeme ya Mungu iko yengine.
hayashuka juu yao.
Me kesi yenye tuko nayo haiko siri basi ya Roho Mtakatifu kushukia watu. Eske kesio walibatiziwa kwa jina la Yesu Kristo ama? Réponse ni ndio, walibatiziwa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani systeme ya kusema roho iliyoshukia wala haikuwa kushukia, haiko ile ndio sujet. Sujet yetu mtu abatiziwe kwa jina la nani? Na verse gisi inaenda onesha pale walikuwa wamebatizwa tu kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
La Yesu, hapana kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Njoo Mesie, usituletee vitu hapa vyenye havina na refe. Yesu anasema muende batiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wale wanafunzi wakati wanaenda tena Yesu, paske hapa msikie kwanza. Hapa hawa watu hawakajua kama liko namna gani. Biblia inasema mu Actes des Apôtres chapitre 1 kuendelea. Aseme Yesu wakati alifufuka alijionyesha kwa wanafunzi kwa siku 40. Yaani kisa alikuwa kunajionyesha kwao. Kuna kuwa siku alisema muwabatize kwa jina la Baba, Mwana, Mtakatifu, na kuna kuwa siku tena anakuya yeye peke peke. Nikamatia Actes des Apôtres chapitre 1 verset 8. Msikie.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza 8. Naandikwa hivi 8.
Inaandikwa nini? Ndio.
Lakini mtapokea nguvu.
Unasikia? Lakini ajabu verset 7 samahani satu.
7. 7 imeandikwa hivi
Pale ni tena siku nyingine anawatokea, paske anawatokea msiku 10 niko nakuwa anawatokelea. Msikie tena pale kisi Yesu anasema. Anasema nini?
7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu
Ndio. Endelea. Lakini mtapokea nguvu, ndio.
akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
Ndio. Aseme mtakuwa unasikia? Wale wanafunzi écoutez bien, écoutez bien. Yesu tena pale njoo anawaambia wakati alinyakuliwa anaenda sasa mbingu zake. Anasema mutakuwa washuhuda wangu. Mutakuwa washuhuda wa nani?
wangu katika Yerusalema,
Sikumbe pale Yesu ndio tena anasema sasa wakati mtaenda mkingojea ule zawadi ya Roho, mtakuwa washuhuda wa Baba na wa Mwana na wa Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Ndiyo.
Me pale Yesu anaenda kiweka sasa wazi, mutakuwa washuhuda wangu, mutakuwa washuhuda wangu.
wangu.
Or kitabu cha Yohana inaenda sema kwamba mshuhuda wa kweli ni yule mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni yule ambaye anashuhudia yule ambaye alimtuma. Lakini kama unatumiwa na mtu ule mwenye alikutuma, kumbe ndio mwenye unashuhudia. Ule ndio vrai envoyé mwenye alitumiwa. Aseme mtakuwa washuhuda wangu. Pale kumbe Yesu anasema mtakuwa washuhuda wa Baba, wa Mwana, wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa nawaambia niseme vipadri vitumishi vya shetani wakati vinawaka nasema seme unaona lumutu lunatokea mugari luko na fimbo hivi, unaanza salimia watu hivi. Eske Yesu alifanyaka na hivi kweli? Yesu alisema watakuwa washuhuda, mtakuwa washuhuda wangu. Anatokea mgari tu anasema hivi, unaona na mtu anafanya na kila mtu anasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu Yesu anasema pale, malizia verse frère, na niko naenda pale conclusion.
Si kazi aha, nilikuwa nimefika verse 8, Lakini mtapokea nguvu ukiisha kuwajilia juu ya yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi.
Ndio. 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 Ndio.
Akiisha kusema hayo,
Mtakuwa washuhuda wangu katika Yerusalemu. Washuhuda wa nani?
Wa Yesu.
Yaani wanafunzi waende kuwa noma. Sasa mnasema kwa jina la Yesu. Sisi tuwe kama uko credit tunasema amen. Yaani kama mimi niko mtumishi nitasema niko mshuhuda wa nani? Ama mshahidi wa nani? Wa Yesu. Petre. Hapana kusema si yeye tuko kuna kuya tumekuya tuko washahidi wa Yehova. Eske Yesu alisema mtakuwa washahidi wa Yehova? Yaani Yesu anatuma wanafunzi wakuwe washuhuda wake, wakuwe washahidi wake. Na kanisa ya kweli ni ile inayoshuhudia Yesu Kristo, inabatiza watu katika jina la Yesu Kristo. Alafu kwenye nini namalizia hapa
Mwache fujo, msikie mwalimu anamaliza.
kitabu gani?
Colossiens chapitre 3. Parce que ulitaka sema pale mabongo yenyewe sikufurahia.
Kolosai sura ngapi baba?
Colossiens chapitre 3 verset 7.
Sura
Wakolosai sura 3:17.
17.
Inasomeka nini?
Na kila mfanyalo
Na kila kitu mnachofanya kwa neno au kwa tendo.
kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Message pita, acha pale kwanza. Utamalizia Mungu Baba kwa hiyo nyuma.
Kipita anasema hivyo na wewe. Eske vyote unavifanya kwa jina la Yesu Kristo kweli? Mimi nasema niseme, mie Biblia inasema fanyeni yote kwa tendo, kwa neno, yote ifanye kwa jina la Yesu Kristo. Kama mie ninashindwa, haiko tena problème ya Mungu. Unasikia? Vedire mie yenye Mungu anasema tu njo amen. Mie sitakia nini na Biblia inasema niseme oh Yesu. Oh, kama ni kukula kwa jina la Yesu. Ndio ni kwa jina la Yesu. Hata nitapungukiwa, mimi imeandikwa tu. Njoo wale wenye Yesu alituma. Wanatuambia, wanatukokota kwa masikio, wanakokota masikio kwa visomo vyenu. Visomo vyenu kama ni vya Yesu, ni sharti vifanye yote katika jina la nani? Katika jina la nani? Katika jina la Yesu Kristo. Kumbe pale nyuma anasema fanyeni yote katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na nyewe vipita vivi, nyewe vichuru soma chipita unasema amen. Uvoye. Ndio sasa malizia ile verse, malizia ile verse.
Aha, katika jina la Yesu Kristo mkishukuru Mungu Baba kwa yeye.
Aha. Aha. Ah, aya. Msikie sasa kitu kia bien. Parce que nilisema utatu wote, kanisa yote ya kuhubiri utatu ni ya shetani. Parce que wanasema pale tukashukuru Mungu Baba kwa yeye, tufanye yote kwa jina la Yesu Kristo, tukishukuru Mungu Baba kwa nani? Kwa yeye. Me. Kipindi anakia sema Mungu Baba tena, nyumba tena Yesu atakuwa Mungu Baba kweli. Hey, Mungu kama haujui unakuwa kimya. Monsieur. Bonge mie sasa niko natembea na Biblia. Niko natembea na kitabu kitakatifu cha Mungu nikishuhudia kwamba Yesu ndiye mwenye alikuumbaka wewe. Kama haujui, tu dois te mettre là, moi je t'apprends. Mungu Baba kwa yeye tunashukuru. Ukishukuru Mungu Baba kwa yeye, tufanye yote kwa jina la Yesu Kristo tukishukuru Mungu Baba kwa yeye. Nikamatie Jean chapitre 8, chapitre 10 verset 33. Pour que ajue kama Mungu Baba ni nani, monsieur. Ninaomba tunatoka hapa amejua kama Jean chapitre 8 verset 33. Chapitre 10 zamani. 10 verset 33.
10, 10, aha. Chapitre 10 verset 30 combien?
Chapitre 10 verset 33.
Verset 30 33.
Ndio.
Maandiko hivi, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatutakupiga kwa mawe.
Ndio. Wayahudi wakamjibu, aha. Wale ni Wayahudi wenye wanaenda kuta gisi Yesu. Mungu yeye peke peke iko na kuonesha Mungu wake hapa kudunia. Wakati wanaenda kuta wenye Yesu iko nafanya, wanakuwa na mashaka, wanakuwa na madute. Wanakuwa na madute. Mpaka wanaanza kamata mawe, majiwe, wanasema wanatupia Yesu. Manja pale, anjia pale porque tuende bio, kila mtu alifuata pale.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatutakupiga kwa mawe,
Ndio. Wakamjibu nini? Kwa ajili ya kazi njema, wengine tafsiri tunakupiga kwa mawe, ndio hatutakupiga.
bali
Bali
kwa kukufuru,
kwa sababu walikuta Yesu yuko na kufuru, ndio.
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Msikie, msikie. Aseme kwa sababu wewe Yesu uliye mwanadamu, maana yao walikuwa wanaona tu Yesu ni mwanadamu, ndio.
wajifanya mwenyewe umungu.
Unasikia? Wengi walikuwa wanamuona yeye peke peke, wanaona ni mtu. Wakati wanaona na venye iko nafanya, wanaenda ona gisi yeye peke peke na maneno iko nasema anajifanya kama yeye peke peke ni nani?
Mungu.
Aseme mwaye baka bananja kamata na majia, wanasema wanafanya nini? Wanamtupia. Malizia verse.
Yesu akajibu,
Msikia sasa, pardon. Niko napenda nitoshe huyu. Pardon. Nani tena kama? Pardon s'il vous plaît. Niko napenda nitoshe ile filosofia ya Burumu mkichwa ya ukipita wenu. Basi na wewe tuambia seme kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ninataka kuonesha ke ya seul Dieu. Na kama unasema kisi Mungu ni utatu, ndiye candidat de Satan na kanisa yako ni mausolée. Okay, malizia ile verse. Yesu anamtupia mawe anasema kwa sababu yeye alijifanya yeye ni Mungu. Malizia ile verse.
aha, je, Yesu akajibu, je,
Msikie kisi Yesu anawajibia sasa.
haikuandikwa
Unasikia? Je, haikuandikwa?
katika Torati yenu?
Okay, achia pale. Ngoja kwanza. Yesu anawaambia aseme sie wale wanasema sie tunakutupia mawe kwa sababu wewe uliye mtu mwanadamu unajifanya kama nani? Mungu. Na Yesu anawajibia sasa. Sikia, anapita yule wa dimasia hapo. Anasema je, haikuandikwa katika torati yenu? Msikie, dans votre loi. Et pourtant Jésus alikuwa Myahudi, yaseme katika sheria yetu, na anasema katika sheria Katika sheria yenu. Rudilia pale watu wasikie bien.
Je, haikuandikwa katika Torati yenu
Unasikia? Je, haikuandikwa katika torati yenu? Sikumbe pale Yesu anasema si, je, haikuandikwa katika torati yetu? Mais parce que c'est Dieu lui-même, anapenda onesha que c'est lui qui a donné la loi même à Moïse. Malizia verset.
Ya kwamba mimi nimesema ninyi,
Msikie, achia pale. Haikuandikwa katika torati yenu ya kwamba mimi nili achia pale.
nimesema ninyi,
Ya kwamba mimi nimesema.
sema
Badile mwenye alisemaka mtorati ya Musa ni nani? Ni nani?
Yesu.
Na Mungu ndiye alipatia nani?
Musa.
Voilà. Badile ule Musa mani ule Yesu, yeye peke peke Mungu mmoja, njoo mwenye alikuwa anaiko hapa kudunia. Anakia anajipresente mbele ya watu. Wakati wanaenda wana pegia katoto kama Maria hapa. Ni kasaramala. Eske unje atakuwa Mungu tu? Mimi Mungu anaenda, Yesu anaenda maprouver. Haikuandikwa katika sheria yenu. Haseme katika sheria yetu, bwana anasema katika sheria yenu kwamba mimi nilisema. Unaona? Mimi nilisema. Dire c'est Jésus, yeye peke peke ndio aliambiaka Musa. Kamata verset 50, 50, 54. Kamata 54. Inasomeka nini?
Naishia na verse
Wiki 54, wiki 54, wiki 54, wiki 54. Wiki 54. Naomba tujue kweli ya Yesu na tukanyakie utatu wa Warome kwa jina la Baba, Mwana, Roho. Tunaikanyakia kwa jina la Yesu. Mungu ni mmoja.
54.
Wiki 54 inasomeka nini?
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Akajibu nini? Ehe. Utukufu wangu si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu
Ni Baba yangu na ule Baba ndio tunamjua.
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Ehe. Ambaye mwanena kuwa ni Mungu wenu. Pale kumekuwa Yesu na kumekuwa na nani? Mimi ninapana jibu. Baba yuko wapi na Yesu yuko wapi? Restez là. Malizia verset.
Ndio inaendelea akisema 57, wala ninyi hamkumjua,
Ndio. Wala nyie hamkunijua, lakini mimi Yesu ninamjua.
lakini mimi ninamjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi.
Ehe. Ehe. Kamata verset 57.
57 sote.
Ndio.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 senganda, nawe umemwona Ibrahimu?
Basi Wayahudi wakamwambia nini? Wewe hauyafanya hata senganda. Wewe umeona Ibrahimu hapa ni Mungu yuko anajipresente, amefika kudunia paske munabii alishakasema gisi yenjo atakuya okoa dunia. Yenye ruti pita hajue. Uri mwenye iko mo filosofia ya Baroma, ndio maana leo tuko na ikanyaka kwa jina la Yesu. Tiata frère. Yesu anasema mimi kamata kwanza samahani, kamata Genèse chapitre 17 verset 1 à 2. Ukijua gisi Yesu njoo ule Mungu mmoja, hapana utatu. Na tunatoka pale tunaenda kuubatizo kujosi yenye tuko nayo. Nimefika pale parce que ulikuwa unataka danganya watu useme iba tena Yesu atakuwa Mungu Baba yeye. Je te montre que c'est lui-même. Kule amesema aliona nani? Abraham. Prenez Genèse chapitre 17 verset 1.
17
Wanaja sema masaa, mnasahau 37 minutes mlimaliza.
17.
Ndio, inasemeka nini?
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka
Abrahamu aseme Abrahamu wakati alikuwa na nonanda. Ndio.
99, Bwana akamtokea Abrahamu
Ndio, Mathieu. Ndio. Aseme Bwana ule Mungu akamtokea, ndio.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Akamwambia nini? Kule si ni Mungu anatokea nani Abrahamu?
Hamu
E pourtant kule nani? Yesu alisema Abrahamu alifurahi kuona siku yangu na aliniona. Vedire mwenyewe alifika kwenye Abrahamu, c'était Dieu lui-même. C'était Jésus lui-même na haya kuya vala mwi, c'était Dieu lui-même. Alikuwa tu ule mmoja Jésus Christ. Rudia kule Mwisha chapitre 8 verset 57.
Jacob Jawite
Jean 8 57.
Jawite
Ndio.
57
Ndio.
57 imeandikwa 57
Inasomeka nini?
57 imeandikwa, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?
Wayahudi ndio. Asema hujafika na msenganda. Unaona ndio?
Yesu akawaambia, amina amina waambieni, yeye Abrahamu asija kuwako,
Yesu akasema nini? Ndio. Nakwambia ni aha. Aba Abrahamu meme yafika hata kabla Abrahamu afike.
mimi niko.
Yesu anasema mimi niko, anasema yeye donge yeye ni mimi niko, mimi niko.
Basi
Yeye aseme Abrahamu akuwe mie nilikuwaka. Anasema mimi niko. Tuangalie mimi niko kama ni nani. Exode chapitre 3 verset 13 à 14.
Parce que kipindi kuna nataka danganya watu asema, iba tena Mungu Baba tena atakuwa Yesu. Kama wewe haujui, ukuwe kimya merci. Mimi nilikwambia niseme kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu ni ya shetani. Eglise hapa ya kwanza ni ya shetani. Prenez Exode. Kule Yesu amesema mimi niko. Kamata Exode chapitre 3 13 14.
3
Ndio.
Kutoka sura ya 3 andiko
Ndio.
13 na 14 naandikwa hivi: Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli
Ndio. Nasema nini? Ndio. Musa akamwambia nini? Aseme Musa pale na Mungu anatuma Musa. Musa wa imani asema ipo sawa. Sasa nafika kwa wana wa Israeli. Wataniambia nini kuendelesha usome prayer.
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake ni nani,
Ndio. Amenituma kwenu ndio. Wataniuliza sasa, asema shiba jina yake John nani kwa wale watu wa Israeli? Sasa mimi Musa naenda waambie.
niwaambie nini?
Nitawaambia nini?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko
Ndio. Musa akamwambia nini? Mimi wala mimi niko ambaye
niko, akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli.
wala. Unasikia pale? Kule Yesu anayeenda ambie kabla Abrahamu akuwe hata kudunia mimi niko.
Niko.
Yesu akusema mimi nilikuwaka, mimi anasema mimi niko. C'est le même attribution yenye Mungu anaenda jitambulisha mbele ya nani? Mbele ya Musa. Raison pour laquelle ule Mungu mmoja njoo mwenyewe alikuwa akavala mwili wakati anakuja kudunia mumisie ya kuokoa taifa yake. Ule un seul Dieu. Mika chapitre 1 verset 3.
Luka sura ya kwanza, sura ya tatu, sura ya kwanza andiko, sura ya 3 andiko la ngapi baba?
Sura ya kwanza andiko ya 3.
Asante.
Ndiyo.
Luka sura ya kwanza andiko la 3.
Ndiyo.
3 imeandikwa hivi: nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia ushahidi pale tu, shahidi tokea mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo. Ninasema Mika chapitre 1 verset 3.
Luka 1:3. Nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo haya yote tangu mwanzo, kuandikia kwa utaratibu Teofilo mtukufu.
Ndiyo. Ndiyo.
Pate Luka.
Huko kitabu gani cha Mika? Mika. Mika chapitre 1 verset 3. Tuangalie Mungu wa kweli, son nom c'est Jésus. Si aweka batizo mjina Yesu, tia ngoro païen. Ongo kandida wa ile ni kweli na niamini na monsieur. Parce que nimemwambia tu nipatie tu verset. Leta Mika chapitre 1 verset 3.
Mika sura ya kwanza andiko la 3.
Ndio.
Kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake,
Ndio. Ah, nasikia Mungu yuko na tabiri anasema, tazama Mungu wenu anakuja anatoka pahali
pake,
paka, anatoka fedire mbingu yake, ndio atashuka.
naye atashuka na kupakanyanga pahali pa dunia palipo.
Unasikia? Achia hata pale. Biblia inasema Mungu. Niko najibia huyu Pascal natasemea Yesu Bwana anasema yeye haiko Mungu Baba. Haya sikia langage njoo ya Paulo. Pascal nataka mata ile verse yako ya mwisho ya 1 Corinthiens chapitre 13 kama chapitre 16 pale. Huko nasemea Yesu Bongo kusema gisi yeye haiko Mungu. Bali wanasema Mungu alitoka mbinguni. Njoo ile maneno yako kusema yeye utatu kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu na hao watatu njoo mmoja. Ule Mungu iko na kichwa ngapi? Iko na mikono ngapi? Iko na miguu ngapi? C'est Dieu païen, c'est Dieu sorcier, c'est Dieu démon. Njoo mwenye tuko na kanyakia hapa kwa jina la Yesu Kristo. Turudie mwa ile verse yenye alipana sasa. Tumekuta kwanza Yesu, yeye njo nani? Yeye njo Mungu yeye peke peke, monsieur. 1 Corinthiens chapitre, msikie.
Kitabu gani?
1 Corinthiens chapitre 13 verset 14.
Korintho wa kwanza sura ya 10 na ngapi?
Parce pale anasema wakati alikuwa na iko naleta verse yenye ilisema aseme fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo. Ambapo hapa ipo anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu na ushirika wa Roho iwe pamoja nanyi. Napenda tumutoshe kwa ile ideolojia ya utatu ndio yenye naikala mwaye pale. Alafu usome pale nikueleweshe. Ndio.
Wakorintho wa pili 13
Ndio, mwingine niko natafutia Efesie chapitre A. Ni wao uko yeye peke malheureusement. Ndio, vas-y.
10 na anje ngapi?
Anzia ku 13.
13.
Ndio.
Chapitre 13 de Corinthiens 13.
2 Corinthiens 13 14.
Okay. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Aha, msikie. Neema Ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo si ni jina, maana neema ni ya nani? Okay, vas-y.
Na pendo la Mungu
Na pendo la Mungu. Msikie, pala waseme pendo la Mungu Baba. Hawa na wako nasemea Biblia yenye haikusema. Wanasema pendo la Mungu. Paske Biblia iko naenda onesha waziwazi neema Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu. Mimi sio kujiuliza ule Mungu ni nani? Ni nani? Seki, malizia verse.
na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote.
Hapa waseme ubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, paske sisi yetu ilikuwa ni ya ubatizo. Hapa waseme vile ni hapa wanaenda onesha kisi neema ni ya Yesu Kristo na ile mapendo ni ya ule Yesu Kristo yeye Mungu, na ile ushirika wa ule Roho Mtakatifu ni ule yeye peke peke Yesu Kristo. Raison pour laquelle Paulo anaanja na jina, anaenda malizia na maattribut. Namna gani? Nikamatie 1 Jean chapitre 5. 1 Jean chapitre 5 verset 20.
Yohana
Mapendo ya Mungu, mapendo ya ule na mapendo ya Mungu, ule Mungu ni nani kweli?
wa kwanza sura ngapi?
Na mapendo unasema Yohana wa kwanza chapitre 5 verset 20.
Sura ya 5 andiko la 20.
Ndio unasema nini?
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja,
Ndio. La Bible dit aseme Mungu, Biblia inasema mwana wa Mungu amekwisha kuja.
naye ametupa akili,
Sijipita alisema aseme yeye haiko njoo ule Mungu Baba. Haiko yeye njoo ule Mungu Baba mwenyewe anasemaka. Aseme Yesu haiko njoo ule Mungu. Sasa tusikie kama verse inasema nini. Malizia verse.
naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli
Aha. Na ule mwana amekuja ametupatia akili ili tujue Mungu aliye wa kweli.
kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
Ndio. Nasi tuko ndani yake yeye Mungu aliye wa kweli. Malizia verse. Ndio.
yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Aha. Biblia inasema ule mwana, le fils de Dieu, le fils, Mfransa anasema le fils, il est lui-même le Dieu véritable et la vie éternelle. Le Dieu véritable, veut dire Mungu wa kweli ni mmoja.
Véritable, amen. Ndio.
Na jina yake ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hapo kwa wale wenye ulisema de Corinthiens chapitre 13 verset 14 inasema neema ya Bwana Mungu wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Wewe haukuelewa. Naye Mungu ni mmoja na ule Mungu ndio Yesu Kristo na ule Roho Mtakatifu isikudanganye, ni Yesu Kristo yeye peke peke. Verse ya mwisho tukio kisi Yesu ndio Roho. Kamata verse. 2 Corinthiens chapitre 3. Tuangalie kisi Yesu ndio Roho.
Tumalize.
Yesu mimi nataka mpatia wakati aseme.
Wakorintho
Parce que
wa pili,
Wakorintho wa pili sura
Wakorintho wa pili sura ya 3,
3:16 kuendelea.
sura 3:16, Wakorintho wa pili 13 13.
Ndio.
Nasi si kama Musa alivyotia utaji
Ukute tena Biblia verset 16.
16 jo.
Ndio.
Lakini wakati wowote
Tunapenda tujue eske Yesu ndio Roho Mtakatifu kweli. Paske Yesu kitu tudanganya sasa Roho Mtakatifu ni wengine na Baba ni mwingine na Yesu ni mwingine na Mungu Mwana ni mwingine.
Na Yesu ni mwingine.
Ha, ile ni confusion. Hapo Biblia inasema Mungu ni mmoja.
Ndio.
Il y a un seul Dieu. Ile un seul Dieu. Tuko kusijia ubatizo, mimi niko napenda nifike pale juu nitadanganya watu. Vas-y frère.
lakini wakati wowote watakapogeukia Bwana, ule utaji utaondolewa.
Ndio utaondolewa.
Basi Bwana ndiye Roho
Hapo wanasema Bwana, oh nous avons un seul Seigneur. Wanasema Bwana, ule ni Bwana Yesu. Yeye ndio nani?
ndiye Roho
Yeye ndiye Roho. Bwana Yesu yeye ndiye Roho. Soma verset 18.
walaki sote
18.
lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurusha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, unabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa mfano utokao kwa Bwana aliye Roho.
Ndio. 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 Wale wanaenda onyesha que c'est Jésus Christ. Jésus est l'Esprit. Yeye ndio Saint-Esprit. Ile ma Saint-Esprit, Père, Fils, Mwana, Baba, Roho Mtakatifu ni maadribiri. Mfano njoo hii msikie.
Bado mnatia pale nani Richard, mnatia pale Renio. Iko matribi, mtu asikudanganye, msikie. Huyu Kipita asikie tudanganya hapa, aseme oh, Baba ni mwingine na Roho Mtakatifu ni mwingine na Mwana ni mwingine. Ha? Haiko vile. Bwana ni mumoya, Mungu ni mumoya. Son nom c'est qui? Jésus Christ. Alafu tunarudia ku sujet ya ubatizo parce que nilikuuliza question pour que usisahau. Nipatia question sawa? Elina mpatia paro iko antuka iko huru, nilisema hata usiku tuko hapa. Mungu atusaidie njo chombo parce que mlisema vyombo vikue, kumbe chombo chiendelee. Tutabakia tu hapa, hakuna problem. Sawa? Okay. Nilimuuliza question pour que asisahau. Hébreux chapitre 13 verset 7 à 8. Pour que asisahau, rudilia pale atatupatia jibu.
Waebrania sura 13 mstari ya mwisho verse 7 andikwa maneno yafuatayo.
Ndio. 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 Ndio.
Sura ya mwisho Waebrania,
Mwenye anasema usimfilme ni droit yake frère, unazomnani kamera.
wakumbukeni wale walio wakiwaongoza, waliowafundisha neno la Mungu, tena kwa kuuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao.
Ndio. Aseme muangalie wale wenye Yesu alitumaka. Kipita utakia tuambia useme oh, Yesu alituambia tuende paza habari njema, tuwabatize kwa jina la Baba Mwana Mtakatifu. Ah, pale Yesu iko na wenye kwanza alitumaka wenye ni msingi, wenye inaomba sie tufate. Njoo wewe utasema sema sie Yesu alituambiaka. Niko naona huko mama niko najituma kuhubiri, hey, pazia imepasuka. Hey. Mama anasimama kwa altare, hey, pazia imepasuka. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Ha, est-ce que vous voyez? Pale wanasema fateni imani ya wale watu ambao walikuwa wapasha habari njema. Malizia verse.
Igeni imani yao.
Igeni imani yao. George Peter, question yangu ya kwanza nilisema hivi, ukinijibia frère, donne-moi le verset ya mwenye Yesu alitumaka. S'il vous plaît, msikie question namuuliza. Ndio. Sema tu. Nilisema hivi, question yangu ya kwanza, anipatie mfano, anipatie par le verset biblique, anipatie verset ya mtu mwenye Yesu alitumaka akabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ile ni question ya kwanza. Ya pili njoo hii. Hébreux chapitre 13 verset 7 ya 8 inasema hivi: fateni imani, igeni wote waliokuja wapasha habari njema, fateni imani yao. Question yangu ya pili njoo hii. Kipita, wewe unafuata imani ya nani? Kipita, unafuata imani. Nimesema question ya kwanza, unipatie verset ya mwenye Yesu alitumaka akabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nipatie verset ya mwenye Yesu alitumaka, je, huyu akabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Parce que si j'ai.